KADUSKO. Ay, ay, ay.
Wewe.
KADUSKO.
KADUSKO.
Tumefika, tumefika. Wewe kuja, kuja, kuja.
Nimekwama na chipu zinaisha.
Ati umekwama? Nani amekwambia ingia chini ya meza? Utaniambia nani amekwambia ingia chini ya meza wewe?
Unanidunga na sijakula chipu. Unanidunga na sijakula chipu.
Toka chini ya meza.
KADUSKO.
Eh?
Pole mzee, tumechelewa eh?
Ndio hii, ndio hii, ndio hii. KADUSKO. Hey, KADUSKO, tumefika.
Tumefika, tumefika. Leta chakula tukule, leta chakula. KADUSKO, tumechelewa lakini tumefika.
Sana. Umeamua leo tusherekee. Wewe ni mzuri. Pole sana. Tunajua ilikuwa tufike saa 2 na sasa ni saa 3. Pole sana kiongozi.
Pole sana KADUSKO.
Pole.
Hebu ngojeni, nyinyi mnafanya nini hapa?
Ha?
Mnafanya nini hapa?
Tunakula.
Mnakula nani amewalika hapa hivi?
Si ni wewe.
KADUSKO.
Mimi.
Eh.
Mimi niliwalika saa ngapi?
Ai.
KADUSKO, acha mchezo. Si ni ulitutumia SMS kutuambia tukuja tukule na wewe tusherekee siku ya Valentine.
Kwani umesahau?
Ai.
Mimi hakuna SMS niliwatumia.
KADUSKO, hawa ni akina nani?
Hawa ni makastoma zangu.
Makastomers wako?
Eh, wanakujanga kununua vitu. Sasa mimi hata nashindwa, wewe kwani leo mlikuwa mmekujia vitu hapa?
Ni wewe umetualika KADUSKO.
Mimi sijawaalika, hakuna SMS nimewatumia.
Ah ah, KADUSKO, ngoja uone.
Ai.
Mmekujia order kwa hoteli.
Muonyeshe, muonyeshe.
Tuonyeshe.
Muonyeshe.
KADUSKO, hii ni nini?
Hii SMS mimi ndio nilituma.
Yaani unaturuka?
Ndio.
Ai.
Ndio hiyo.
Hii SMS mimi ndio nilituma.
Ndio.
Ah, ni wewe.
Hata nyinyi mko na the same SMS.
Eh.
Hebu nione.
Si ndio hizi confirm.
Ha? Na hizi SMS zote zinafanana.
Ndio hii. Eh.
Si ni wewe umetuma?
We Ndongo.
Sasa ni namba yako.
Ndongo, hebu kuja hapa.
Waiter. Waiter, kuku, kuku.
Mnaitisha kuku, nani analipa? Ndongo, kuja hapa.
Si ni wewe?
Si ni wewe, hebu tujibambeni.
Waita.
Wewe mbona ukuli?
Boss, kwani ni nini mba?
We Ndongo, nikuulize.
Eh.
Kwani hiyo SMS nilikwambia utume ulitumia watu wangapi hiyo SMS?
Boss, hiyo message nilitumia tu mtu mmoja. Kwa nini?
Eh?
Nilitumia tu mtu mmoja peke yake.
Ulituma na simu gani kwani?
Boss, vile nilifanya hiyo message nilikuwa fa kutumia Beti juu nilikuwa tumia simu yako.
Eh.
But sasa nikapata simu yako ina credit.
Ukatumia simu gani?
So vile nilifanya nikachukua simu yenye ilikuwa hapo kwa meza yako.
Ulitumia simu ya ofisi?
Boss, ilikuwa ya ofisi.
Aya ya Ndongo, sasa wewe ndio umeharibu maneno yote. Wewe ndio umefanya watu wakuja hapa Ndongo. Eh?
Boss, hiyo ilikuwa ya ofisi.
Unajua simu ya ofisi ndugu yangu inakuanga na system kutoka kwa Robi Search Limited.
Eh?
Hiyo system inaitwa Bulk SMS Chap Chap.
Bulk SMS chap chap.
Eh, hiyo bulk SMS Chap Chap ndio natumianga kuwasiliana na customers wangu.
Eh?
Nikiandika tu message hivi nawatumia, nikiandika thank you message natumia customer wangu, ama nikiwa na product mpya natumia customer wangu. Juu hiyo bulk SMS Chap Chap ukiwa nao ndugu yangu, unaweza tumia message moja watu more than 10,000 at the same time. Na inatumikanga hadi kwa mashule.
Boss,
Mtu yote ako na shule anataka communicate na wazazi, let's say kama principal anataka communicate na wazazi, anatumia hiyo bulk SMS Chap Chap. Anatuma message kwa wazazi, wazazi wanapata message, wanakuja kama ni meeting ama kama anataka kukumbusha wazazi walipe school fees, anatumia hiyo bulk SMS Chap Chap. Sasa kama ulitumia hiyo bulk SMS Chap Chap, ndio maana clients wamekuja.
boss, boss, sina venye nataka venye nafikiria.
Eh? Ni makosa kubwa umefanya wewe.
Unamaanisha message ya Beti nilitumia customer wako wote?
Umetumia customer wetu wote na kampani yetu iko na customers more than 6,000.
Ah, 6,000. Kai.
Kumaanisha sasa na expect customer more than 6,000 wakuje kwa hii cafe. Utalipa bill wewe?
Boss.
Utalipa bill?
Boss, kai.
Eh? Hebu toka, nimekuvuta kazi.
Boss, pole.
Nimekutoka hapa.
Ah, boss, nisikize tu.
Toka hapa.
Boss, nisikize.
Nimekuvuta kazi. Ndongo, enda. Enda Ndongo.
Boss, ni makosa.
Sirudi tena.
Boss, boss.
Wewe chakula simeweza.
Wacha. Nimeshiba. We.
Yaani hata mmeshamaliza chips.
Ah, tumemaliza.
Tushamaliza kiongozi, tumemaliza.
Ona, tafadhali nawaomba nyinyi makastoma wangu mnakuja kununua vitu kwangu.
Eh.
Lakini kumekuwa na miscommunication. Hiyo message haikuwa yenyu, ilikuwanga ya huyu peke yake tafadhali.
Ah.
Nilikuwa nimemuita hapa date. So nawaomba mnaweza enda tafadhali.
Twende wapi?
What do you mean? Hakuna mahali tunaenda.
Hatuendi,
Hakuna mahali tunaenda.
Ati hamuendi?
Waita, leta kuku tatu.
Anyi tokeni hapa.
Hatutoki.
Hatuendi. Leta kuku tatu.
Kama kuku tutakula kuku bado.
Tunaenda wapi? Na tulilipa fare mpaka hapa.
Eh? Waita, leta kuku tatu.
Ati kuku tatu.
Hatuendi. Kuku tatu.
Nani analipa kuku?
Si ni wewe? Hatuwezi choma fare bure.
Si ni wewe umetuita hapa.
Excuse me, sir.
Waita isipo umekuja kuwaletea kuku.
Hapana, nimekuja kukuambia kuwa kuna basi 10 ziko huko nje zimejaa watu.
Ati basi 10 zimejaa watu.
Eh, na wamesema wewe ndio umewaalika, so unafaa uende usign kwa gate ndio waweze kuingia.
Wanataka nini? Ati mimi ndio nimewalika.
Eh.
Oi.
Kai.
KADUSKO.
Ai.
Ai. Bwana amefanya.
Kai KADUSKO.
Yeah.
Wewe KADUSKO.
Unapendaje na hujalipa bili wewe? Amka ulipe bili kwanza ndio wewe.
KADUSKO unakufa na deni.
Amka.
Hauwezi kufa na deni KADUSKO, hauwezi kufa na deni.
Robisearch Bulk SMS ChapChap will allow you to communicate with numerous clients efficiently and in a very short time.
You can send SMSs to over 10,000 clients just on a single click. The message can be personalized and customized with the information you want to pass to each one of your clients. With as low as 0.8 shillings per SMS, visit our website on www.robisearch.com or call us on 0716 413 386 or 0780 655 987. Robisearch, transforming the world through innovation.
Many unbearable hours later.
Ah, bro.
Ah, big man.
Ni aje baba? Ni aje?
Za wapi?
Niko poa.
Uko fiti?
Eh.
Hata mimi niko fiti kabisa.
Umetulia tu.
Mimi nimetulia tu hapa tu kama katulituli.
Okay.
Eh, alafu rada gani?
Mazee bro, niko na kashida fulani hapa, sijui kama unaweza nisaidia.
Ah, manze sikuwa umekuja kukopa jo. Isikuwa umekam kukopa.
Sikukopa, sema mbona do bro.
Shida gani hiyo ulikuwa unataka nikusaidia?
Afya yangu si mzuri.
Eh.
Mazee, for the past 2 days nimekuwa nikisikia maumivu kwa mwili.
Maumivu kamwili.
Eh.
Unaumwa wapi? Unaumwa wapi specific?
Kifua bro, kifua.
Kifua.
Eh.
Kumbe ndio maana brother unavaanga nguo chafu, unajua ufuangi.
Ha?
Bro ufuangi kusema ukweli. Mimi naona enyewe nimeamini unaumwa na kifua. Juu ukiona nyewe msee anashindwa kufua, hizo ni side effects za kuumwa na kifua brother. Ndio maana unaumwa na kifua yako hivi. Enyewe ni mgonjwa. Nikuulize bro, hii kifua yako inakuumia side gani?
Side ya left.
Side ya left?
Eh, hii side huku hivi.
Eh! Karibu na roho. Wa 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 wa. Eh, aki Mungu mbona umemchukua mapema hivi? Mungu mbona umechukua ndugu yangu mapema hivi?
Buda, unamaanisha?
Hey brother, wewe ni kuondokea unaondokea.
Ha?
Wewe ni kuondokea unaondokea. Unajua Brayo alianzanga hivi.
Bro marehemu
Huyu Brayo mwenye alikufa mwenye alianzanga tu hivi bro.
alikuwa na shida kama yangu.
Eh, alikuwa tu na shida kaa yako. Eh, aki Mungu umemchukua mapema na bado ni kijana mdogo hana familia. Eh, ndugu wenyewe pole, wenyewe unaenda. Na brother nikuulize.
Eh.
Ndio nijue kama hii bado ni ile ugonjwa wa Brayo, hii kifua yako kikuuma.
Eh.
Una nini nyingine ina happen?
Nifanye maze, nikilala usiku nasikia baridi, alafu nikiamka asubuhi maze naamka nimesweat sana.
Unaamka ukiwa umesweat?
Na sweat vibaya sana asubuhi maze.
Bro, mbona unalalanga na sweatpants?
Buda, sivagi sweatpant hata wewe unajua. Silalagi na sweatpant.
Ulalangi na sweatpants na ukiamka unaamka ukiwa umesweat.
Eh.
Ah brother, wewe ni kuondokea unaendekea.
Ha?
Ah, wewe ni kuenda unaenda. Hata Brayo alikuwa tu hivi. Ah, Brayo alikuwa hivi. Ai! Mungu umemchukua mapema sana.
Unamaanisha Brayo marehemu mmoja?
Na brother nikuulize, unajua Brayo atakumalizanga siku mbili. Wewe ilikuwa za siku gani?
Si jana asubuhi.
Jana asubuhi.
Eh.
Ah, wewe unaenda kesho.
Ha?
Mungu umemchukua mapema, si ungeacha hata ajenge mwili ama ajenge kwao. Hakuna kitu amejenga. Ungeacha ajenge kitu moja Mungu. Na anaishi majengo na hana kitu. Woi.
Unamaanisha nakufa?
Hawe ni kuenda unaenda wewe. Wewe brother, rest in peace in advance. Acha tu nikwambie tu sasa mapema juu kesho tutakuwa na hata in fact kenye unafaa ufanye ni kunipatia pin yako ya M-Pesa.
Ati?
Nipe pin yako ya M-Pesa ndio tufanyie mazishi ya binadamu.
Nikupate pin yangu ya M-Pesa na sijakufa.
Sasa brother, unajua ni kuenda ukishaenda sasa tutapata wapi hiyo pin? Na pia unipatie namba ya mrembo wako.
Wambo.
Unishikanishe tunajua ni kuenda sasa unataka ukienda abaki single.
Nikupatie mpaka Wambo wangu. Ngoja, nikupatie pin ya M-Pesa, nikupatie Wambo.
Ah,
Wewe peleka huko, acha ujinga.
sasa wewe si ni marehemu mtarajiwa ndugu yangu.
Ah.
Eh?
Sasa nimekuja hapa base at least unisaidie na ka advice, wewe peleka huko.
Hiyo ndio advice naweza kupatia. Hata in fact shika dawa ya panya ukunywe ukufe haraka.
Ah, wewe kwenda huko. Wewe kaa na hizo madawa zako huko.
Ndugu yangu shika dawa ya panya.
Ah, wewe kwani ni Mungu? Ah, wewe kwenda.
Sasa si ni kufa unakufa ndugu yangu, kubali aishe.
Ah, wewe kwenda.
Sasa unaenda wapi marehemu mtarajiwa?
Ah, wewe kwenda.
Fallen soldier. Walking dead. Ai! Fallen soldier amekataa kuenda na siku yake imefika. Fallen soldier. Eh, Wakenya nao wanakuanga wagumu. Mtu siku yake ya kukufa ikifika hataki kuenda. Ah! Come in. Ah, Ndongo.
Boss, sasa Salama.
Ah, karibu sana. Asante sana kwa kukuja.
Karibu sana. Asante. Nasikia umenitafuta wiki mzima.
Akindongo, mimi niko na stress.
Boss, stress za nini tena?
Eh? Unajua Valentine imekaribia.
Ehe.
Na sasa kuna huu msichana, huu customer wetu mwenye anakujanga kununua hizi pads tunauza za wasichana aina ya Leopards.
Ehe.
So unajua we have started to grow. Company, nataka hii company ikuwe the biggest, we become the biggest distributors of pads all over in Kenya.
Nakwambia boss, hii Leopards inaenda, ni the best company.
Eh? Wasichana wamefurahishwa na hizi pads aina ya Leopard sana.
Stock inakuja leo, kesho imeisha.
Imeisha.
Kabisa.
Sasa kuna huyu customer anakujanga kuzinunua aende akadistribute.
Eh? Eh?
Sasa kuna venye nakuanga nimempenda lakini sijawahi mwambia.
Boss, naona umeanza ofisi.
Zedi nimeanza ofisi, si ni venye mimi amenimaliza, ni venye unajua nakuanga mshe, sasa sijaipata nguvu ya kumwambia.
Eh. Nakujua. Eh?
Sasa nilikuwa nataka jue unakuanga lover boy.
Ah, boss.
Najua vile unakimbizanga wasichana huku.
Boss, huku mimi ndio kuika.
Najua wewe ndio jogoo ya hii kampani.
Na jogo narukia huyu na huyu huyu ha.
Unarukia. Ha ha he, jogoo ya kampani.
Zote nafieka zote hivi hivi hivi.
Nimekuwa nikikuona wewe.
Boss, nazibahatishangi.
Nimekuwa nikikuona. Sasa ndio ndugu yangu, sasa ndio maana nilikuwa nataka unisaidie kuandika an invitation SMS.
Eh? Eh?
SMS yenye huyu msichana akisoma tu hivi atakuja. Utumie huyu msichana anaitwa Betty, umwambie hiyo siku ya Valentine at least akuje ni tu enjoy na yeye.
Eh.
Alafu sasa after that yeye atakuwa nadhani anakuja tujibambe, lakini mimi nataka kumproposia, nimwambie nampenda.
Oh, nimeshika boss.
Si umeelewa?
Nimeelewa.
Nataka unisaidie juu sina mistari. Wewe ndio unajua hii maneno ndugu yangu.
Boss, kwa mistari mimi sibahatishangi.
Eh?
Mimi sibahatishangi kwa mistari.
Wewe ni lover boy wa hii kampani.
Ai.
Wewe ndio jogoo hii kampani.
Nani anijui huku?
Sasa ndugu yangu, hapa juu simu ni okay, utatumia simu yangu juu nilikuwa nataka kuna mkutano niko nayo ya staffs.
Yako? Eh.
Sasa wewe muandikie tu SMS hapa hivi, alafu mtumie sawa sawa.
Nitamtumia.
Wewe muandikie SMS alafu mtumie.
Boss, usikuwe na wasiwasi.
Sawa sawa ndugu yangu.
Maneno yako ushatengeneza.
Nilijua wewe kama jogoo hii haiwezi kulemea.
Ai, kama na hizo zote narukia, nita hii nini ndio nitashindwa?
Usirukie, hii ni yangu, hii ni yangu, hii ni yangu.
Hii siwezi. Hii ni yako.
Sasa hii niache nirukie.
Sawa.
Design ya nyanyarukia. Sasa acha niende mkutano ya staffs, alafu wewe nitakuja.
Boss,
Uniachie hapo simu sawa?
Sawa, boss, nikimaliza nitakuachia kwa simu.
Alafu mshahara nitakuongeza. Tengeneza maneno.
Hapo kwanza, utengeneze hapo kwanza.
Sasa ndugu yangu.
Sawa sawa.
Na huo mrembo amekawia.
Ah, boss, lazima atakuja. Uko na wasiwasi hivyo? Eh? Nakwambia boss, kulingana na venye niliandika hiyo message, nikatuma na SMS.
Aha.
Ah, romantically Ah.
Uliweka ina romantic way such that lazima akiona lazima atakuja.
Boss, ni maneno yangu.
Sawa sawa.
Tulia.
Sawa sawa ndugu yangu.
Hapo tena unajua hawa ni warembo. Lazima jipake pake makeup.
Kwa hivyo labda anajipodoa podoa makeup hapa 1 2.
Si ndio? Boss, hakuna kitu cha kushtuka hapa hivi.
Sawa sawa ndugu.
Tulia, kunywa chai yako polepole, anakuja tu saa hizi.
Sawa sawa.
Ah, boss. Maneno yako ndio hiyo. Umeona?
Ndio ule hata. Hata simuona kama amevaa hivi.
Nilikwambia aje? Unaona venye anakaa?
Hai, anakaa tausi.
Nilikwambia aje?
Hey! We ndugu yangu, fanyaje sasa we toka?
Sasa ni chance yako sasa. Wacha mimi niende.
We toka. Sawa sawa.
Boss, usiniangushe.
Siwezi kuangusha we si mawe.
Sasa ni maneno yako sasa.
Sawa sawa. Enda na chai yako sio nikaa tulikuwa na mtu.
Ah, lazima. Asante.
Karibu sana.
Asante. Hey, pole kwa kuchelewa haki.
Ah, hujachelewa, hujachelewa. In fact mimi ndio nimekuchelewesha eh.
Serious.
Ulifika mapema kwa roho yangu. Mimi ndio nimechelewa.
Na I thought nimechelewa.
Ah, hujachelewa. In fact umekuja on time.
Okay.
So jumi nakunywa, utakunywa nini? Ama acha niache kuuliza kenye utakunywa.
Aha.
Jumi si waiter, acha niite waiter akuulize.
Oh, ni sawa basi.
Waiter. So kunywange tomato in the meantime.
Tomato, are you serious?
You don't take tomato?
No.
Ai, sasa waiter changamkia, sasa serve this lady.
Mambo mam.
Poa.
Naweza kuserve nini?
Ah, usimuite mama, usi mama bado ni msichana.
Naweza kusaidia aje? Naweza kuserve nini?
Nilete soda Fanta orange.
Amletee soda na chips za 20 bob.
Chipo moja. Hakuna chips za 20.
Hakuna za mbao?
Eh, ni kuanzia so bob hapa.
Haya, kwani nilikuja wapi? Sasa haina shida. Hakuna za 30 bob? Sasa mletee za 600.
Ni sawa.
Leo nimeamua leo. Expensive things need expensive expenses.
Asante yake.
Eh?
Okay.
Sasa umesema utakunywa tomato?
Sikunywangi tomato.
Mbona?
KADUSKO.
I don't do tomato actually.
Haya. KADUSKO. Kumbuka hapo. Gai sasa KADUSKO. Habari yako? Gai uko hapo?
Ongoja na kuja na wengine, unaendea tu saida katu moja.
Eh?
KADUSKO, huyo ni nani?
She's one of my customers.
Your customer?
Eh. I think pia ameletwa out na boyfriend yake. You know this kwa Valentine. So maybe pia ameletwa out. Eh?
Okay.
Waiter. Eh? Karibu sweetheart.
Gai wase, ni ule KADUSKO pale, ndo ule.
Haina shida, tutakula tu.
Usikuwa na wasiwasi.
Ndo ule.
Kwani mliona ukweli? Eh? Aki poleni, mnaweza endelea na kazi.
Eh?
Madam kuja.
Tunaweza endelea na kazi.
Mnaweza endelea kumnyonga aki.
Tunaweza endelea na kazi.
Nyinyi ni watu wazuri.
Tunaweza endelea na kazi.
Ona, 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 cheche.
Tulia, tulia. Wewe.
We inspector. Tangu tango tu.
Pambari punda milia.
Officer is under attack. Officer is under attack. Tango one, tango two.
Iligurwa.
Officer is under attack. Tango one, tango two.
Waligurwa.
Officer is under attack. Inspector. Habari yako kijana?
Ah, mzuri sana afande.
Kwa salama?
Ah, mimi niko salama.
Kijana, unajua uko na makosa and you are under arrest.
Ati I'm under arrest?
You are under arrest.
I under arrest kwa makosa gani?
Mbona unauza chapati na uweki ndani ya hotpot? Najua ni kosea chapati heshima.
Ah, wewe nani alisema hivyo?
Yaani unauzia Kenya chapati alafu uweki ndani ya hotpot zipate germs.
Ah, hiyo sio makosa.
Eh? Sio makosa?
Eh.
Umesoma sheria?
Ah ah.
Umesoma constitution?
Haya hapana.
Ambao anasema si makosa? You are under arrest, sawa sawa? Na it's either nikushike uende ukalale ndani ama nishike chapati zilale ndani ya tumbo mkubwa. Unaona aje?
Afande, usiseme tu ndakula chapati zangu ndio usilipe.
Nani? Mimi sitaki kula chapati zako, unasikia? Nalipo mshahara mzuri mimi nakaa kula chapati. Mimi ni tu nakuhurumia na kupatia option uchague. Either nikushike uende ulale ndani ama nishike chapati zilale ndani ya tumbo ya mkubwa. Unaona aje? Chaguo ni lako. Chagua sasa, tuende ndani.
Haya, hapana afande, hapana afande, hapana afande.
Kuja hapa eh.
Shika chapati.
Nishike chapati.
Mhm.
Ungesema hivyo. Chapati mnasikia? You are under arrest. And any word that you say is going to be used against you in the stomach of mkubwa. Nishike ngapi?
Ah, chukua tu mbili.
Nichukue mbili.
Mm.
Hapana, zote ziko na makosa tu, zimeungua. Mbona zinaungua?
Ah, zijaungua.
Si uliweka moto kidogo.
Ah.
Hizi chapati ziko na kiburi hizi. Hizi? Ah, hizi ziko sawa hizi.
Aya afande, kwa unachukua zote.
Wewe usiniulize maswali sawa sawa?
Aya, unaongea. Aya, hapana afande.
Wewe nakushika usicheze na mkubwa.
Afande, ndauza nini?
Kuuza nini? Si umesema nishike chapati?
Aya afande.
Si umesema nishike chapati? Usicheze na sheria, sheria iko na tumbo kubwa sawa sawa?
Aya afande.
Twende na kushughulikia kazi sawa sawa? Anything you say is going to be used against you.
Aya afande, umeenda na chapati zote.
Wakamwacha akiwa paralyzed.
Mapolisi wanakuangaje walai?
Oh.
Singesema tu alikuwa anataka kula chapati za bure.
Many unbearable hours later.
Baba tulia, hata huyu msichana. Eh, hapo na kitenji. Tulia, nyamaza wewe.
Chukua. Changamka bro.
Haya, kuna tenje.
Akona TJ. Nyakua nyakua hiki beti kuna.
Wewe nyamaza wewe. Wewe nyamaza. Kuna kitenje hapa mzee.
Chukua chukua kona. Ah, mali safi, mali safi.
Tu nyamaza wewe.
Changamka, changamka, changamka.
Wewe.
Haya kuna kiherehere.
Guy, yani sijabeba bunduki? Kwani bunduki yangu iko wapi? Ama niliweka ndani ya kofia? Haiko. Oh, nimeacha bunduki ndani ya station. Sasa hii ni ujinga gani sasa? Natembeaje bila bunduki? Sasa hawa hizi na wako watatu, nitadili nao aje? Juu msichana lazima nimuokoe. Sasa nitafanya nini ndio niokoe huyu msichana? Hawa hizi ni watatu na sitaki niwapige vita ya mkono juu watasema nimewaharamia. I know what I'm going to do. Wacha nitokee niwashtue niko na bunduki. Hey, juu hawa hizi nikianza kuwapiga watasema nimewaendea game mbaya. Furthermore, nilitrainiwa kupiga mtu mmoja mmoja, hawa kwa watatu. Nikiwapiganisha wakiwa watatu naweza waumiza. Kwa hivyo wacha nitokee nijifanye niko na bunduki. Exactly. One. Afande usishtuke. Two. And three. Wewe hivyo mlivyo. Unasikia? We jaribu kutoroka ukule risasi. Jaribu kutoroka nitue bunduki ukule risasi. Unasikia? Kujeni hapa. Kujeni hapa. We harakisha wewe mweusi. Harakisha. Kuja hapa. Muangalie.
Ujue nikitoa hii bunduki haiwezi rudi hapa nyuma kama chakula risasi, kama chakula mtu risasi, unasikia?
Sawa afande.
Weka kisu chini, unaonyesha kisu. Unanionyesha kisu.
Hapana afande.
Weka kisu chini. Muangalie toothless mammal. Bwana mnaibia mrembo?
Pole.
Eh, hebu shikaneni watatu watatu.
Afande tunaweza.
Wewe mnaongea na nani? Na babu yako mnaongea na mimi?
Pole.
Nitatoa bunduki, unasikia?
Afande, hatuna ubaya.
Nitatoa bunduki. Nitatoa hii bunduki.
Hapana, hapana, afande.
Wewe.
Pole pole.
Ushapigwa risasi asubuhi?
Hapana, afande.
Ushapigwa risasi asubuhi?
Hapana.
Usicheze na mimi wewe.
Mguzishe.
Shika chai.
Unapatia nani chai?
Shika chai.
Sitaki chai, unasikia?
Sasa ni asubuhi afande.
Sitaki ujinga. Ujaribu wacha kuokota hiyo pesa. Unaokota nini? Unaokota nini? Mbona mnaibia mrembo? Eh?
Pole afande.
Madam usikuwa na wasiwasi sawa? Nikiwa na bunduki everything is fine, sasa? Usikuwa na wasiwasi. Watu wapige magoti, mnasikia? Yaani mnaibia mrembo hapa hivi?
Pole afande. Pole afande.
Eh? Utarudia nini?
Afande, kwani bunduki iko wapi?
Unaulizia bunduki ya nini wewe?
Pole, mi sikuwa na ubaya. Nilikuwa tu nauliza juu sipendi watu wenye wanadanganya. Mi nimeokoka.
Sasa juu umeokoka upendo tunadangana nimekusaidia. Wokovu imekusaidia. Wacha ujinga. Umeokoka.
Yes, Lord.
Nimekusaidia uniambie umeokoka. Kwani nimegeuka kuona sina bunduki?
I guess so. Afande, nilikwambia uongo si kitu mzuri.
Uongo si kitu mzuri na nimekusaidia.
Asante sana afande kwa kunisaidia.
Kwani mliona ukweli? Eh? Aki poleni, mnaweza endelea na kazi.
Eh?
Mnaweza madam kuja.
Tunaweza endelea na kazi.
Mnaweza endelea kumnyonga haki.
Tunaweza endelea na kazi.
Nyinyi ni watu wazuri.
Endelea na kazi.
Ona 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 cheche.
Tulia.
Wa inspector. Tangu one tango two. Officer is under attack. Officer is under attack. Tango one tango two. Officer is under attack.
Piga.
Tango one tango two. Officer is under attack.
Piga.
Inspector.
Nyamaza.
Inspector. Hello. Ah, wewe Njoroge ninakwambia kwani mbona na wewe sasa? Ndio. Wewe mwambie asikusumbue. Hapana Njoroge, sasa nikuulize pia wewe. 20 million ni kitu kufanya nikuje Nairobi. 20 million. Hapana, nitalipa siku utapata pesa. Si ndio? Hapana Njoroge, 20 million si pesa ya kunisumbua. 20 million ni pesa nakulaga nayo snacks. Eh. Wewe usijali, ngoja kidogo nitakupigia. Eh, nitakupigia kidogo, si ndio? Eh, nimefika kwa Mike Kachubari. Hello darling. Mike Kachubari. Oh, pole kitabi kuna venye ni refu inani limit kukufikia lakini pole, let me try again. Oh, ah. Habari gani?
Nzuri sana.
Uko salama kabisa?
Niko poa.
Nakwambia nimekumiss kama miji. Sweetheart.
Yes, babe.
Nini inaendelea hapa?
Ah, babe, ni brother yangu asikii vizuri ndo amelala.
Ati brother yako?
Kugongewa ni
Eh.
Ai.
constant.
Mnaishi na brother yako kwa hii store?
Ati store.
Si ndio hii ni store, unajua mimi single rooms naziitaga store. Babe, kusema ukweli unaishi aje kwa store? Si afadhali ungenipigia simu uniambie nikukombolee apartment. You are too beautiful to stay inside a store. Hii ni store babe, kwani hiyo ni gunia ya makaa?
Hapana.
Unakaaje kwa store? You are too beautiful to stay inside a store. Eh? But you are not supposed to be sitting inside a store kusema ukweli. Ay ay. Ay ay ay. Hey. Ah, lalia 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 kitabu, unasikiaje? Hiyo ni utajiri wangu. Unasikia hapo kuna nini?
Ah, unakula siku hizi.
Nakwambia ni kunywa maGuinness. Hiyo ni Guinness na Metura.
Nazisikia hapa.
Unajisikia?
Mm.
Sasa hapo pale unalalia nakwambia ni minyoo. Leo nakwambia zitaselei kwa tumbo. Eh? Unajua sisi tunakuwaga tumebarikiwa tuna matumbo kubwa kubwa. Metagwa matumbo. Si ndio?
Eh,
Eni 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 eni. Ah, ya ya.
babe.
Eh.
Hiyo story ya kuhama ndafikiria alafu nikuambie.
Okay. Utafikiria mambo ya kuhama.
Eh.
Well, no problem. Anytime you want to hama, babe, usijali. Sivi nakwambiaga aje? Nakwambiaga siku moja mama nitakujengea nyumba ya kifahari uishigi uko ndani na pesa za corruption. Wewe nakuambiaga unakuaga wangu. Ehe. Ay, ay, pole pole pole.
Uko sawa babe?
Unajua nakuaga na asma.
Babe, Nilikuwa nafikiria niamshe brother wangu akusalimie.
Eh. Wataka kuamsha brother yako?
Eh.
Amwamshe aende tubaki wawili huku ndani.
Babe, kwanza salamu.
Hapa sasa unajua nimekuja saa au kama saa, lakini na shida.
Sawa.
Lakini pia unaweza je niita kwa hii nyumba na brother yako ako huku kusema kweli. Unaweza je niita na unajua Kenya nimekuja kufanya.
Babe, acha kwanza ni
Nini unajua nakuaga na mambo ingine ingine. Ai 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 ai. We. Ai ai ai.
Bro. Bro. Bro, amka, you meet my future husband. Amka. Amka.
Mwaki!
Kwani mnajuana?
Si ndio? Huyu ni kijana wangu, this is my son.
Ati mtoto wako?
Huyu ni mtoto wangu huyu.
Bro, huyu ni babako, I mean baba yetu.
Huyu ni baba yangu huyu. Baba, yani uko na mpango wa kando.
Wacha kwanza na maswali ya mpango wa kando. We, Chantel, nini naendelea huku? Anafanya kwa hii nyumba huyu kijana?
Huku ni kwangu.
Ate kwako? Chantel, nini naendelea huku? Eh? Ulinipigia simu kaniambia nikuje kwako. Mbona anasema kwako ni kwake? Kwa nini anasema hivyo?
Baba, baba tafadhali toka kwangu uende, sitaki kukuona huku.
Sitoki ndani ya nyumba hadi uniambie nini unafanya na msichana wangu.
Usimwite ni msichana wako. Usimwite hivyo.
Ni msichana wangu.
Huyu ni mpenzi wangu.
Ati mpenzi wako? Pepo shindwe. Kiparagoto wewe. Huyu si msichana wako, she's my girlfriend. Ni girlfriend yangu. Huyu ni wangu. She's my property, she belongs to me.
She is not your property.
She's my property.
She is not your property.
She's my property.
Mama yangu ndo mali yako.
Ate wacha mambo ya mamako hapa, wacha kuleta stories za mamako hapa.
Mama yangu ndo mali yako.
Mamako niliwachanaga na niliwatupa mkiwa na mamako. Sasa niko na gari mpya, nataka gari mpya, kagari nagurumisha vizuri. Lakini mambo ya mamako mtu mzee simutaki, sitaki mtu anavaa baika. Eneke we. Huyu ni wangu. She's my girlfriend. Na wewe ni girlfriend yangu. Na huyu kijana ni mtoto wangu. Hiyo ni kumaanisha wewe ni mamake. Unafaa nini na mtoto wako kwa nyumba?
We, mi si mama yake, mi ni girlfriend yake.
Ati girlfriend. Wewe ni wangu. Haya, haya, haya. Wacha kushika kijana wako hivyo wewe.
He's not my son, yeye ni boyfriend yangu.
Ati boyfriend yako?
Hey.
Boyfriend. Kama ni boyfriend yako, ati who am I to you? Who is me to you? Who am I?
You are my
Wewe ni sponsor wake. Wewe ni sponsor wake.
Sipo what?
Sponsor wake.
Siponyo.
Eh, sponsor wake.
Mimi ni siponyo.
Na ndio maana alikupigia simu akakwambia kuja hapa ili aweze kukudanganya kuwa mimi ni brother yake na mimi ni mgonjwa, ndio aweze kutoa pesa.
Yaani Chantel unachukuliaga kama siponyo. After hiyo miaka yote nimekudate nadhani unanipenda, kumbe unanichukulia kama your sponyo. Mimi unanibeba kama sponyo.
Pole.
Unacheza na akili yangu, si ndio? Do I look like a sponyo? Wewe nitakugoga,
Baba, baba tafadhali. Baba tafadhali, usimpige mpenzi wangu.
Nitamgoga. Kwa nini anakula pesa zangu eh? Mbona mimi si sponyo, nakwambia nitamua. Nimeuza magorofa juu yake hapa hivi.
Baba.
Eh, mnakula pesa zangu na yeye.
Baba, toka uende ama nikutoe.
Sitoki.
Toka uende ama nikutoe.
Sitoki.
Toka uende ama nikutoe.
Utoe nani?
Baba.
Nakwambia nitakunyabia wewe.
Baba, toka nje nikutoe.
Nini? Wacha kunigusa.
Baba.
Wacha kunigusa. Kai unasukuma mzee.
Baba, toka nje nikutoe. Baba, toka nje nikutoe wewe.
Nitakutemea mate.
Toka nje wewe.
Nitakulaani wewe.
Baba. Baba.
Nitawalaani.
Sumbufu sana baba.
Sawa sawa. Hivyo ndio nataka tuishi Mwangi, si ndio? Hivyo ndio nataka tuishi.
Aki babe, I'm really sorry. All of this was a bad idea. I didn't know I was dating your dad.
It's okay, it's okay, it's okay, sweetheart, it's okay.
What?
It's okay. I'm also dating your mother, so you are my daughter.
Kugongewa ni constant. Wakamwacha akiwa paralyzed.
Tomorrow.
Jabi. Eh? Yaani Jabi kabisa kabisa hata hauna adabu. Unakuja kwa nyumba kama umechelewa alafu unakaa chini unafanya homework, si ndio? Eh? Wabo nikwambia ufanye nini? Yaani nikikwambia ufanye kitu Jabi hauwezi fanya, ndũngĩka kĩrĩa ndakwĩra, si ndio Jabi hauwezi fanya kile nimekwambia?
Mama, uliniambia nifanye nini?
Siku hizi unajiona umekuwa msichana mkubwa, tunatoshana umemea matiti, si ndio? Umemea tu avocado, sasa unaona tunatoshana na wewe. Juu umemea tu avocado. Eh? Sasa juu uko na matiti pia mimi niko na matiti, sasa ndio hauniheshimu.
Mama, kwa nini makosa yangu matiti kumea?
Zinamea matiti ni mimea, eh? Kwa nini zinamea zina compete na zangu Waboi? Kwa nini? Waboi siku hizi umekuwa kichwa gumu, nikikwambia ufanye kitu hauwezi fanya. Nilikwambia utoke shule uoshe vyombo hauwezi osha, si ndio?
Mama, sikuwa na feel poa.
Huko una feel poa kwani feelings ndio zinaosha vyombo ama ni mikono? Ni feelings ama ni mikono? Hate unasema fi?
Mama, ni mikono.
Waboi gũkũringa ikobi. Nduthi ĩno. Waboi.
Mama, unanitusi.
Ewe nduthi. We ni pikipiki. Waboi hata yaani Waboi siku hizi nikikwambia kitu mimi kama mama yako mzazi na nilikuzaa Waboi hauwezi fanya.
Mam, sinafanyanga.
Kazi yako ni kunipatia stress, unataka nikufe juu ya depression, si ndio? Unataka nikufe uolewe na babako, si ndio? Unataka kunicolonize. Juu uko na tu avocado, tunakuchocha sasa unajiona umekomaa umetosha.
Mam, sikufanya hivyo, sikufanya hivyo.
Unataka kuolewa na babako? Si ndio? Si ndio hapo? Eh? Na kwa nini nikikwambia kitu haufanyi? Unataka nikufe juu ya depression, si ndio?
Mam, sinafanya.
Haufanyi. Kwanza nilikwambia usiende bashi ya Kinuthia, ukaenda ukarudi huku usiku kama umechelewa.
Mam, si ilikuwa maneno ya last year na iliishanga.
Hata kama ilikuwa ya last year naikumbuka, haijaisha? Haijaisha? Hata nakumbuka kenye ulifanyaga 1963.
Ati 1963.
Nakumbuka. Nilikutuma kwa nyumba ya Jomo Kenyatta kuomba kiberiti, ukakataa kwenda.
Mama, 1963 sikuwa nimezaliwa.
Ulikuwa umezaliwa.
Sikuwa nimezaliwa.
Ulikuwa umezaliwa. Usibishane na mimi.
Mam, sikuwa nimezaliwa.
Wewe ndio ulijizama, mimi ndio nilikuzaa.
Wewe.
Na kwa unasema uko umezaliwa?
Mam, sikuwa nimezaliwa.
Ulikuwa umezaliwa. Usibishane na mimi. Unasikia boy? Ulikuwa umezaliwa. Mkefe yoyo. Hivyo nimejaiwa.
Mam, kama ulizaliwa 1994, sasa mimi ningezaliwaje 1963? Uko umezaliwa.
Nami kwa benza ndio 1984.
Ni shosho aliniambia.
Hebu toka nje. Umacha, nimeona umeanza sasa kubishana na mamako. Toka nje. Enda ukalale huko nje.
Unanifukuza.
Enda ukalale nje. Toka nje uende. Utalala nje ka pikipiki leo. Toka. Toka nje. Shingo tu ndio unarefusha huku. Toka nje.
Nam, niende.
Umacha. Toka nje. Uko kwa maja.
Ndio kusema kwa baba.
Enda useme muangalie madhogodhanio maya. Toka nje.
Unanifukuza.
Toka nje Nyambura. Unaangalia nani? Umacha. Toka nje. Shetani. Shetani, shetani, pole nimekuja ghafla.
Jali, kuja uniambie nini imekuleta.
Shetani. Shetani.
Eh?
Kuna emergency imetokea.
Emergency gani?
Imagine ile bogi ya Githurai yenye siku ya Judgment Day. Mungu aliwaambiwa kuja hell tuwajudge tuwachome. Imagine wamezima moto.
Wamezima.
Wamezima.
Wacha kunichocha, wamezima na nini?
Wamezima na fire extinguisher. Malaika fire. Shetani sasa nikongea.
Nyamaza! Wanaweza ingiaje hell na fire extinguisher?
Shetani mimi hata sijui, unajua ni watu wa Githurai. Labda wakikufa walikuwa wanajua wanakuja hell wachome, maybe waliibeba. Maybe.
Walisikilia wapi wanaweza ingia na extinguisher?
Shetani, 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 shetani.
Demon!
Lakini tutakisha moto na nini na ile kiberiti yenye na kiberiti imeisha kiberiti.
Najua hiyo kiberiti ni Mungu alitupatia ya mwisho.
Ile kiberiti yenye Mungu alikupatia venye alikufukuza, atafanya nini shetani? Hatuna kiberiti ingine.
Shetani, niko na idea.
Idea gani?
Niko na idea.
Idea gani?
Since Mungu alinifukuza heaven, nitamwandikia barua.
Unamwandikia barua? Andikia Mungu barua.
Nitamwandikia barua.
Atume malaika walete kiberiti.
Atume malaika walete kiberiti.
Mwandikie.
Nimwandikie.
Mwandikie. Umeandika?
Ndio hiyo barua.
Umeweka kwa kuku. Wacha nitume. Hula kala wala yola wala hula yola wala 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 ya la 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 la. Hula ja. Aya! Aya! Kuku imetoka wapi? Hii ni kama imetoka hell. Eh? Juu hata iko na macho moja, hii ni kama imetoka kwa hadi pale kwa mawingu kuna shimo imepitia hapo. Eh, mbona shetani ametuma kuku? Oh, iko na hadi kabarua. Is he saying? To God from Satan. Aha. Kuku tulia. Guy, yani mtu amezima moto wa shetani, shetani anataka kupelekea kiberiti. How is that possible? Mother Teresa, come kiasi. Eh? Angalia, soma hii barua, jisomee mwenyewe. Soma, you not believe it.
Anataka kupelekewa kiberiti.
Imagine mtu alizima moto wa shetani. Leta hii barua nipelekee Mungu, ndio tuone kama atatu approve, ndio tuende hell tupeleke kiberiti.
Hapana, usimpelekee.
Mbona?
Unakumbuka ile time yenye shetani alikuwa huku, walikosana na Mungu.
Haya, kwa hivyo Mungu hataitikia tuende. Now what are we going to do? Eh? Sasa tutafanya nini?
Tumpeleke si mwenyewe.
To sneak.
Eh.
Wewe, hapana, siwezi sneak. Unakumbuka venye kina Judas walisneak wakaendea mzinga? Wewe sitaki kurudi nipatie punishment nifagie barabara. Hey, kama nikupeleka acha basi hiyo mambo ikae. Acha ya hapana.
Aki please. Do me a favor.
Favor gani?
Tumpelekee tu. Si unajua alikuwa nani kwangu?
Oh, akiwa mbinguni alikuanga be. How can I forget that? Eh? Aya, sawa sawa, fanya aje? Enda ukasubaisha gate man na mimi niende kiberiti. Tupatane kwa ile njia ya kwenda Gethsemane, sawa sawa? Poa. Mother Teresa, harakisha, unasikia kumbe kuna moshi. Harakisha ni nini? Unatembea pole pole.
Hii mti ni mzito pia wewe chukua ubebe.
Ah, hapana, tuliagree mimi ndio nabeba matchbox na ubebe mti ya kiberiti. Kwa hivyo pambana na hali yako. Kwanza tumekuja kwa chali yako alafu ananiambia nikubebe nini? Beba mti ya kiberiti. Na sijui mbona Solomon anatengeneza miti za viberiti kubwa hivi. Twende. Ai, hata ndio ule shetani. Ah, shetani. Hata tumefika, acha kuhuzunika.
Gabriela.
Ah, kula tano.
Ayo, karibu.
Kula tano tumeshafika eh?
Karibu.
Na tumekuletea mti ya kiberiti.
Teresa, Mother Teresa.
Ndio hii mti ya kiberiti. Ni kubwa, imetengenezwa na Solomon.
Ni kubwa.
Eh, ndio hii matchbox.
Solomon.
Eh.
Ay, mushetanike kabisa.
Tusibarikiwe.
Ay, shetanikeni kabisa.
Mbona usalimiani na najua umemiss eh? Ama you are shy because I'm here. Eh? Najua nyinyi wawili nyinyi. Okay, fanyeni aje, acheni mimi niwaache. Eh, then mbaki pamoja, si ndio? Shetani, cheza kama wewe, cheza kama wewe eh.
Nicheze kama mimi. Nitacheza kama mimi.
Songa karibu, acha kuwa kuna jiringa na penye mbinguni ulikuwa.
Baby, habari ya madays.
Mimi sikutaki.
Ai. Come to your baby daddy.
Mimi sikutaki.
Come to your daddy.
Mimi sikutaki.
Come to daddy.
Kwani usikii mimi sikutaki?
Unitaki?
Eh, sikutaki.
Aje kwa nini?
Umechange, unanuka moshi, au katangi kucha. Mi sikutaki.
Usijali baby.
Ah, mi sikutaki.
Lakini bado love ni love baby. Kumbuka tu.
Ah, mi sikutaki.
Mother Teresa, kuja hapa.
Ndaita Angel Gabriel.
Kuja hapa Mother Teresa.
Ndaita Angel Gabriel.
Mother Teresa. Unakuja ama ukuji?
Ah, Angel Gabriel!
Tumeletwa hapa na
Angel Gabriel!
Nini nini? Kai. Kwani shetani anacheza kama ye? Shetani! Ni nini nduru?
Angel Gabriel. Nini?
Nduru ni za nini tena?
Nduru gani?
Nduru nasikia manduru.
Ah, ni nduru za kuaminika ya kwamba nimecheza kama mimi.
Nduru za kuamini kwani Mother Teresa ameenda?
Ah. Kabisa.
Na Mother Teresa kwani yuko wapi?
Ah. Mjaachana naye kwa barabara.
Amerudi mbinguni?
Ni kama mmepitana tu saa hii kwa barabara.
Shetani unidanganya Mother Teresa ameniacha.
Amekuacha.
Ai, mbona ameniacha sasa gai?
Hiyo sasa sijui
Mother Teresa. Sasa.
Angel Gabriel.
Many unbearable hours later.
Kwani judgment day haifiki? Ama mimi ndo nilikufa before siku zangu za kukufa zifike? Eh, hazikuwa zimefika because wahenga wanasemanga siku za mwizi ni 40. Kumaanisha mwizi anafaa ibe for 40 days alafu uliwe. Lakini mimi niliiba siku 5 alafu nikauliwa. Ah, hii ni ujinga. Na vile nilikuwa nimepanga niibe kishafika siku ya 39 niache kuiba niokoke nikuwe pastor. Sasa angalia nimekufa. Na vile nilikufa kifo ujinga. Yaani nilikuwa nakimbizwa na polisi kwenda kuvuka barabara pua nikabondo na mkokoteni nikakufa. Hii ni ujinga. Mkokoteni na nibondaje na kufa? Wala hiyo si fair. Enye siku zako za kukufa zikifika, unaweza bondwa na kitu yote na ukufe. Hata huko mbinguni hawani respect ati juu nilibondwa na mkokoteni nikakufa, lakini wale watu wenye walibondwa na Mercedes, BMW, Range Rover hawa wanarespektiwa ati juu walibondwa na gari kubwa kubwa, sasa hao ni mashujaa. I wish pia mimi ningebondangwa na Range Rover nikuje huko mbinguni nikuwe shujaa. Mimi sifurahi venye natreatiwa huko mbinguni. Then venye ai, mi wala mi I'm not happy, sifurahi. Alafu kwanza ile siku yenye nilibondangwa hakuna mtu alijali kunichukua nipeleke hospitali, na if wangejali kunichukua nipeleke hospitali afadhali nini, at least ninge survive. Lakini venye nilikufa wanasema nilikufa juu ya ajali. Itaitwaje ajali? Na venye nilibondwa hawakujali kunichukua nipeleke hospitali. Hii si ajali, hii wezi ita ajali, hii ndio inaitangwa accident. If wangejali ndio ingeitwa ajali, lakini sasa juu hawakujali itaitwaje ajali? Oe, KADUSKO. Ati sapa imefika. Sawa, okay sana kam fiti. Walai afadhali hivyo.
Na Mungu ni wa maajabu, yaani Mungu alibariki kijana wangu na tupesa, naye kijana wangu akaninunulia kasimu. Kwanza nikatouch screen, siku hizi kazi ni kukula toselefu toselefu hapa nikiwa na tusukuma, alafu hizo picha nazibandika pale social media. Mungu kweli wewe ni wa maajabu. Lakini simu inanishangaza juu ina shida ikihango inahango, na ni simu mpya na inahang hadi nashindwa, kwani iko na hangover. Hizo ni hangover juu ya venye ina hang kila wakati, nitaipeleka kwa fundi. Na hangover nyamu.
Tomorrow.
Pesa kweli kweli, ni kumaanisha hii mazishi yangu itakuwa kali. Haya, ndio mingine. Brother, uko na manoti usiniangushe. Utatuaje makoisi na umejaza manoti kwa wallet? Hii ni madharau hii.
Anko naitwa na mgeni.
Eh, ako wapi? Brother, wallet yangu iko wapi?
Mimi sijui.
Tuko hapa watu wawili hapa niambia utanipea wallet yangu, utanipea wallet yangu wewe.
Ati mko wawili watu mko hai mko na ujinga sana. Eh? Hizi zitaenda kusaidia familia. Unatoaje makoisi? Majaza manoti hapa. Hizi zingine nitaenda kukula mandazi mbinguni. Abraham nakam. Mimi kama mganga, hii maisha imekuwa ngumu sana kwa sababu unapata kuna ati we goja atu change station ati nabo eh?
Manze, huyu mganga ana bo. Change your station.
We nawasikia mimi ni mganga sawa sawa, nawaona vizuri. Leta hiyo remote, leta remote hapa muangalie, look at you. Watch station. Na naona mko na kasoda hapa. Wapi mkate eh? Iko wapi mkate? Oh, poleni sana watazamaji, ni familia ilikuwa inajaribu kuchange station.
We form one, wacha ujinga wewe. Kwa unashinda hapo ukijigeuza geuza unatingisha tena unafanya niamke. Mbona jigeuza hapa? Wewe ni kinyonga. Nilikwambia ulalange na style moja. Mbona shinda hapo kuchange my style hapa? Unaona ukipigwa picha, uache ufala. Ulale straight kama mimi, ufala ndio sitaki wewe. Unatingisha kitanda unaniamsha hapa na nota nikisoma hapa. Uache ufala ng'ombe hii. Ukisikia kujigeuza unashuka kitanda unajigeuzia hapo chini, alafu unarudi kitanda unaendelea kulala. Na ujue kesho hizo ni ngumu tatu juu ya kuniamsha. Ufala ndio sitaki ng'ombe hii.
Oya mabuda, ai mabuda. Nyinyi wote mnajua kesho ni funky, si ndio? Na chuo za madem lazima zikuja, kwa hivyo kesho ni kujibamba, kila msee ajishikie wake. Sitaki kuona msee analalisha. Na ma form 1, sitaki kuona form 1 na dem na sizo form 4. Na hiyo ni indiscipline. Mnasikia ma form 1? Muache sisi ma form 4 tujibambe. Hii ni mwaka yetu ya mwisho. Na walai mamangu nikipata form 1 na dem na sizo form 4 ana, nitakupiga ngoto ushindwe kufikiria. Ufala ndio sitaki mimi.
Nani amezima stima?
Form 1.
Form 1, form 1 kuja hapa. Kashike, kashike.
Kwa nini unapiga?
Halima, mbona umejipaka lipstick za rangi tofauti?
Ni kwa sababu leo naenda kupatana na wale maboyfriend zangu mapacha.
Wanaitwa nani?
Mmoja anaitwa Abdalla na mwingine anaitwa Abdula. Na najua lazima watataka kunibusu dadangu. Najua mapacha wanafanya vitu zote pamoja.
Ndiyo.
Sasa ndio maana nikajipaka lipstick za rangi tofauti ndio wote waweze kunibusu pamoja. Mmoja atanibusu upande huu na mwingine anibusu upande huu. Nakwambia nibusu nusu nusu. Angalau pia tuweze kukeep social distance kwenye lipsi.
Sagodi Iwolan. Manze na kami kwako ina day evening jo nikiwa na hii silaha yangu jo. Hii ndio jembe ya kazi. So Sagodi jo, unajua tu masaa imeshafika yenye mimi naendanga pale chini jo kuwanyonga. So mi Sagodi nilikuwa tu nakuomba tu. Nakuomba tu because in the last 3 days nimekuwa nikiface challenges. Juu unapata naenda kunyonga mtu, nashika mtu na mnyonga, lakini ako na shingo ngumu, hanyongeki. Manze kitu imekuwa challenge jo. Unanyonga mtu ako na shingo ngumu manze, inabidi umemnyonga for 3 hours, alafu ukimuingia mfuko ako na 10. Hiyo ibambi jo Sagodi. So mimi tu nilikuwa nakuomba tu leo, acha ninyonge watu wako na shingo rahisi. Ndio at least ni wanyonge kama wa 10 hivi, because nikipata watu kama 10 hivi wako na shingo rahisi naweza wanyonga in those 3 hours. Lakini sasa mtu mmoja jo ukimnyonga na 3 hours manze jo ina waste time, ina waste time manze, ni kitu inakatisia mbaya. So niletee tu watu kama 10 jo, alafu nikiingia mfuko nisipate wako na makobole ama mambao mbao. Juu wenyewe mtu hii kazi inachokesha. Hii kazi ya kuwapiga 9, inachokesha tu Sagodi. Alafu tu kitu kingine mimi nilikuwa nakuomba watu nitakuwa nikiwanyonga wasipige nduru. Niletee watu wenye wana sauti kubwa. Juu kuna watu wanachachisha kuna watu wanachachisha kwa hii business. Juu unanyonga msee anapiga nduru haelewi ni kazi, badala ya nyamanza maintain jo. Umwibie tu pole pole. Juu ni kazi tu, kazi ile kazi zingine. Alafu kitu kingine Sagodi, watu wenye nitakuwa nikiibia, niletee ule mtu mwenye ametoka job, lakini hizo pesa zenye amepata ana plan kwenda kulewa. Huyo msee, niletee huyo msee because huyo mtu ataenda alewe, alafu ende kwa nyumba apige bibi ama apige hata watoi. So jua mtu ajui kutumia do vizuri Sagodi, mlete kwangu.
Hizo do nivuke nazo kiufadhila kiubazua wola. Conquer the Babylon in the building is me. Yes, a good. So mimi hapo takumeniokolea. Wale watu wenye tu wanaenda kula niletee hao. Alafu kitu kingine sagodi jo. In case polisi anione, anikimbize, acha sinishike. Acha sinishike. Juu kusema ukweli, mimi ndio nafanya upolisi ya kuwe kazi. Mimi ndio nafanya kwake kunuke kitunguu. Na akinishika manze hata kuwa job. Hata kuwa job, job itaisha kwake. So acha polisi endelee kunikimbiza. Ndio at least akuwe na job kwake kuendelee kunuka kitunguu. Jonye bila waizi jo. Ah, polisi angekuwa wera. Ah, kusema polisi angekuanga wera bila waizi. So wenye sisi ndio source employment ya mapolisi jo. So wenye juu wenyewe polisi ako na familia. Acha sinishike. Acha si hivyo ndio tunasapotiana na polisi. Ananikimbiza alafu analipwa. Hapo sawa saa godi. So wenyewe mimi nimeshafika mwisho wa maombi saa godi. Wewe kula tu zako tano. We ni bazi. Mimi tu nikienda na nikirudi tu saa godi. Ah, we nilinde. We nilinde tu saa godi. Alafu leo ndio itakuwa siku yangu ya mwisho kuiba. Hapo sasa mimi nimepaa leo ni siku yangu ya mwisho kuiba. Asante. Hapo sawa, cha niingie janta.
Many unbearable hours later.
Ah, sweetheart.
Yes, babe.
Papa is back. Papa is home.
Oh, welcome.
Nimekuletea tu chipo na kwambia mama chipo ameniweka.
Hey, aki amekuweka na mimi sijaona kama umekawia, babe.
Ameniweka sana. Leta hapo kasahani nikuwekee.
Hai, na babe umejuaje nilikuwa njaa?
Amenikalisha sana.
Umejua tu nilikuwa njaa. Umejuaje nilikuwa njaa?
Nilikuwa hapo nika sense.
Na mbona unaonja chips na bado mimi sijakula?
Hizi si chipo.
Eh.
Hii ni ball gum.
Ni bolga. Uko sure, babe?
Sinajua mimi sikulangi hii ni ball gum nimenini.
Ni sawa basi. Sasa niziweke hapa.
Nilikuwa naikula jana nikaimeza.
Eh.
Sasa ndio nimeitoa. Nikaa ng'ombe venye inakulanga nyasi inameza. Sasa ndio nimeitoa.
Ah, ni sawa basi. Haina shida. Na ni kidogo. Hii ni ya pesa ngapi?
Usikuwe na wasiwasi, ni ya 30 bob.
Ni ya 30 ni kidogo.
Ni ya 30 bob.
Mm. Na mbona ina kachumbari, babe? Kwani hii chipu umekopa?
Kachumbari sweetheart, huyo mama Chiko ameniambia kuna shortage ya nyanya.
Mm. Mm.
Nyanya zipatikani, nyanya ni shida kupatikana. Amesema nyanya inapatikana ni nyanya ni type inaitangwa nini? Nyanya rukia. Hizo ndio zinapatikana kwa and they're very expensive. Sasa amesema nyanya zikishashuka ataanza kutengeneza kachumbari.
Ni sawa basi babe, haina shida. Alafu mbona umekuja na chakula mtu mmoja? Kwani ukuli?
Na mimi sikuli, mimi sweetheart, mimi niko fasting. Mimi niamua hii wiki sweetheart na fast niombe relationship yetu. I'm fasting. Maombi maombi.
Oh wow, babe, that's very awesome.
Naweka Mungu mbele kwa relationship. I'm just fasting.
Pia mimi baby next week ni mimi sasa naombea relationship yetu.
Next week ndo na fast.
Eh, ni mimi nda fast walai.
Hata naona sweetheart yenyewe you are serious about our relationship.
Very serious, babe.
Haina shida, sikuwa na wasiwasi.
For now, acha nijibambe chips.
Washambulia chips, mimi sitakula.
Ni sawa babe, haina shida.
Na sweetheart nimesahau kununua kasoda, lakini in case unyongo tunaweza ongeza maji keka supu.
Mm. Sawa babe, utaikaje supu kwa chips?
Si ndio at least si unajua ni waru viazi lazima.
Can you be serious? Achanga. Ah, babe!
Nini nini sweetheart?
Panya, panya, babe, babe, panya, ndio imekimbia hivyo.
Panya. Wacha mchezo. Sasa unaona panya unamwaga chipo wewe.
Walai babe, panya imeenda hivyo.
Ah, wacha utoto wewe.
Walai babe, si utoto walai.
Unamwaga chipo za 30 bob.
Pole babe.
Wewe unajua umenipeleka hasara kusema ukweli. Eh? Hiyo 30 bob unajua ni savings zangu za mwezi mzima alafu unamwaga chipo.
Babe, nimekwambia pole, babe pole usikie.
Acha kunishika. 30 bob mzima imemwagika chini.
Babe tulia, babe pole.
Hapana, umeleta umaskini kwa hii nyumba.
Babe pole, tulia.
Umeleta 30 bob nitatoa pengine. Na ilikuwa saving yangu ya mwezi mzima.
Babe si tulia, nimekwambia pole, sasa ningefanya.
Ah, wewe acha kuniambia mambo yako. Hai. 30 bob, 30 bob, 30, 30, 30, 30. Hai, tikaga wanaona we.
Guy, babe pole.
Savings zangu za mwezi mzima umemwaga chini.
Babe nishakwambia pole.
Chukua kifagio ufagie basi. Chukua kifagio.
Ni sawa.
30 bob. Hai. Juu ya panya. Na sasa ungona nyoka, si ungebomoa nyumba. Hai.
Sasa babe, mimi ningefanya.
Fagia, fagia haraka.
Babe, iko wapi kitu ya kunini?
Ndio hii hapa. Shika. 30 bob wewe unamwaga hapa chipo za 30.
Sasa babe, kwani utashinda ukiteka juu ya dhati boba hii?
Na usiongelelea vibaya 30 bob. Usiongelee vibaya 30 bob. Unajua Yesu alisalitiwa na 30 bob wewe?
Jua.
Kwa hivyo 30 bob, 30 bob ni pesa mingi sana. 30 bob inaweza badilisha economy ya Kenya. Unasema 30 bob hapa hivi. Panya inakushtua. Ah, wasichana mwachange maringo. Na babako kona ni molofa. Na ngoja unapeleka wapi hizo chipo?
Sina zinaenda kumwaga kwa dustbin.
Atunaenda kumwaga?
Hey.
Sweet, hakuna haja ukamwage.
Haina haja sweetheart, kuna umbwa jirani inakuanga hapa hivi, acha niipelekee.
Iko hapa nje.
Eh, hapana, hii inaumanga wasichana.
Sawa, acha basi nipeleke. Ukweli.
Ikikuona na skati na kuuma. Acha nipelekee hiyo umbwa.
Lakini mimi nimevaa dress, sijavaa skirt.
Hapana, bado unajua ni kama tu skati juu iko na kashimo hapo chini.
Oh, ni sawa.
Sawa sawa. Eh.
Sawa basi.
Acha nipelekee hiyo umbwa jirani.
Sawa.
Sawa. Eh, anamwaga aje? Scooby, Scooby, Scooby. Scooby. Scooby, Scooby. Scooby. Scooby, Scooby. Scooby, Scooby. Kabla Scooby kuja sasa nisaidie kuikula. Scooby.
Babe. Babe. Kuja, simu yako inalia. Babe. Babe. Babe, shika simu yako inalia. Babe, unafanya nini hapo?
Scooby, Scooby. Kwani Scooby ilienda wapi? Wewe umeona Scooby hapa? Scooby.
Babe.
Ati simu yangu inalia. Nani ananipigia?
Achana kwanza na mambo ya simu. So you mean wewe ndio ile mbwa yenye ulikuwa unapelekea chipo?
Kwani amekata? Umbwa. Bebu najua nasemanga all men are dogs. Sasa mimi nimefika hapa nikashikwa na appetite ya umbwa na nikasikia kukula chipo kusema ukweli. Lakini natafuta Scooby mali. Scooby, Scooby
Unakula chipo na si uliniambia una fast?
nimeuma mbili peke yake.
Ebu ngoja. Sisi chipo ni zenye zimemwagika kwa nyumba hadi nikafagia nikazifagia hivi kwa uchafu.
Nimeonja mbili peke yake.
Yeah. Unakulaje chipo za chini babe, surely pia wewe?
Hapana sweetheart, kusema ukweli mimi hizi chips mimi singetupa kusema. Nimenunua na pesa yangu, unajua economy ni mbaya.
30 bob.
Economy ni mbaya sweetheart, hakuna venye ningezitupa. Hakuna pesa siku hizi mtu anapata. Najaribu hata kubet na sipati pesa. Alafu unaniambia hapa nimejaribu kubet hata sipati pesa.
Ati kubet babe.
Iko
Umejaribu kubet na 1xBet na venye na deal poa.
1xBet kuna deal poa.
Si ndio sana?
Deal gani hizo?
Can you imagine ukideposit pesa for the first time kwa account ya 1xBet unapewa 200% bonus.
Nikideposit pesa for the first time kwa account ya 1xBet napata 200% bonus.
Yes.
Yaani unamaanisha so nikideposit kitu kama 200 napatiwa 400 extra yenye nitatumia kubet.
Yes. Si ndio? All you need is just register na 1xBet uanze kuwa ndo babe.
Aya ya wale lazima wa aya ya na nimekuwa hapa nikisota tu hivi.
Uomoke. Nakwambia 1xBet ni mambo yote.
1xBet na mambo yote.
Yote.
Wacha nikuambie sweetheart, hata kenye nafanya na deposit so 5 ndio nipatiwe 1000 extra, si ndio?
Eh. Si ndio?
Nakwambia tunaomoka na wewe.
Niache, umeomoka na nani? Hebu kwanza omoka ndo ufike bei yangu.
Sweetheart, babe. Sasa ananipatia tips za kuomoka alafu anaenda. Wasichana ni wajinga. Nakwambia nenda ni bet nitengeneze pesa, niende nikamringie. Konde huko. Ndende huko kwa na Range Rover, nitamringia ataona. Ananipatia tips na ananitoka.
Alright, I am Kadusko, your favorite online hawker. Na siku ya leo customer, nimekuletea helmet. Kwa hivyo kama wewe ni mtu wa nduthi, mtu wa pikipiki, mtu wa boda boda, nimekuletea helmet. Na kitu mzuri na hii helmet customer ni ati haibagui kichwa, inaweza ingia kwa kichwa shape yoyote. Ikuwe kichwa yako iko na shape ya triangle, trapezium, cuboid, octagon ama hata semicircle, itakutoshea customer. Na kitu mzuri na hii helmet customer ni ati ukinunua hii helmet si lazima ununue helmet ingine ya customer, kwa sababu hii helmet inaweza ingia vichwa mbili, so mtaivaa pamoja na customer. Unaona hapo utakuwa umesave pesa za helmet ingine. Ni helmet iko sawa sana. Na kitu ya pili ni kitu ya tatu customer, kuhusu na hii helmet. Hii helmet kuna kamashini nimeweka hapa nyuma, such that ukivaa hii helmet hivi, ukivaa hivi hapa nyuma kuna kamashini kako hapa. Ako kamashini ukiendesha pikipiki kanaenda kakikumasaji kisogo. Ni helmet ya nguvu sana. So customer, if you need this helmet, we mtu wa boda boda, kindly make an order. And as I normally say, you buy one, you get nothing for free. Mumezoea sana za kupatiwa, make an order. Ala.
Many unbearable hours later.
Form one, unaficha sukari? Eh, unaficha? Hebu toa uniweke hapa hivi. Mbona ficha sukari? Hiyo sukari ni yetu, sawa? Weka hapa. Harakisha.
Shika shika. Na unaniona hapo unaficha na venye uko na box mzee hapa hivi ndio admit juzi na kaa box. Weka sukari, weka ongeza kijiko ingine. Weka ingine. Oh, hutaki kuweka ingine. Oh, sawa basi kama hutaki kuweka saa haina noma. Leta nikuonyeshe. Shika. Hiyo sasa hiyo ni yako, hii ni yangu. Sio nimejiwekea vijiko tatu. Si ndio? Kana hiyo sasa hii ni yangu. Nitakwambia ujiweke vijiko tatu.
Wanjiku kakuku kangu kasilei kuni kandemu. Unjue natoka nimeenda chama, usijaribu kutoka. Unasikia? Usijaribu kutoka kakaeli ati unaenda na huko chini kutembelea mabishti zako. Ukae hapa juu mama Kamau amefungulia njogoo zake na huko chini. Na hizo njogoo zinanga ndambu, zitakuona, zikukimbiza, zikurukia, zikufanya maneno. Sitaki kufanywa maneno na bado ni kasichana kandogo kakuku hujafikisha hizo miaka. Sawa sawa. Kwa hivyo ukae hapa kakaeli, usijaribu kuenda na huko. Na hizo njogoo zikikuja hapa zijaribu kukuambia uzipatie chance. Usikubali, usikazie, ukatae, usiambie umeokoka and Christ is your personal savior. Sawa sawa. Hata zikikudanganya na tuchipo, ati uzikununulie chipo ndio uende na huko kwa, usikubali. Ukae hapa kakaelia mpaka nikuje, sawa? Sitaki uanze kutaga mayai sasa, jua ni msichana mdogo. Ukianza kutaga mayai ukiwa hivi kakuku kandogo, utataka mayai iko na disability. Kwa hivyo ukae hapa.
Simon Peter, do you have enough faith that can make you walk on water just like me?
Yes, Master. Yes, I have enough faith.
Then you can come.
Yes.
Peter, you did not have enough faith.
Hata wewe Jesus, mbona uko juu ya maji?
Don't worry, maji imetoboka. But you had faith, my son. You had faith. I like your faith. Ni venye maji imetoboka lakini tungetembea juu ya maji. Hii maji iko na shimo.
Tomorrow.
Haya, marehemu. Vijana kujeni mbebe mwili. Marehemu, na mbona yuko ndani ya sanduku? Iko wapi ambulance yenye imekubeba ama umeletwa na lori? Eh?
Ni mimi ndo naita marehemu?
Si wewe ndio unaongelesha marehemu?
Hapana, mimi si nimekuja mazishi.
Umekuja mazishi? Si wewe unazikwa?
Eh. Ah ah.
Aki pole sana ndugu yangu, unajua nimeona kwa program wameandika ati mwili ndio inafika ya kwanza na wewe ndio umefika wa kwanza, nikadhani wewe ndio unazikwa. Hata ndio maana nimekuuliza mbona yuko ndani ya sanduku, lakini pole nikuconfuse.
Oh.
Pole pole ndugu yangu. Na mimi nitaacha kuvuta hii bangi, inafanya nione vitu zangu. Lakini mbona pia nakuja mazishi ya kwanza na kae ndiye anazikwa? Wacha nigoje hiyo mwili basi, tumegoja kwa hamu na gamu. Niacheni wasanii. Nasikia timu kisema, oh, usanii ni ngumu, usanii ni ngumu. Acheni niwaambie brother, usanii si ngumu sahi. Kwanza shukuru Mungu sahi kuko na social media platform inaitwa YouTube. Unaweza upload content yako wasee wa watch brother. Mimi nakwambia enzi zetu nikianza usanii hakukuwa na social media platform inaitwa YouTube. Platform ilikuwa inajiitanga Fallopian Tube. Huko ndio nilikuwa na upload content yangu. Na brother, huko kulikuwa kumekauka bro. Una upload content hata kuna mse anashare ama na watch ama na view bro. Ah, huko ni kugumu. Tafadhali YouTube. YouTube una upload unapata ka view hata kamoja ndani ya fallopian tube brother, kumegadha huko kumegadha. Na kwanza ndio ni join hiyo fallopian tube ndio niingie hiyo platform brother, pia nime struggle. Juu nakumbuka tulikuwa wasanii more than 1 million na ilikuwa imesemekana msanii mmoja ndiye anafaa afike ndani ya fallopian tube. Juu nasikia tulikuwa tumeambiwa tu kulikuwa na sponsor toke kwa ovary. Sasa sponsor alikuwa pattern tu na msanii mmoja. Sa brother, mimi ikabidi nimetia bidii manze kukimbia kukimbia kukimbia, nikashindanga wasanii wengine mbio. Mimi nikafika ndani ya fallopian tube wa kwanza, nikapigwa sponsorship no msanii alikuwa anatoka ndani ya ovary, nikarushwa ndani ya uterus. Sasa ndani ya uterus nimekuwa nikipiga mazoezi, nimekuwa nikiandika mistari hadi sasa hii unanicheki tu, hadi nimegrow. Sasa baada ya miezi 9 nika left hiyo platform. Ndio nikakam nikajoin YouTube. So mimi nataka kuencourage msanii yote ako ndani ya fallopian tube, usi give up, usi give up wewe msanii uko ndani ya uterus. Hata na kuencourage ukae tu uko ndani kwa sababu YouTube ni kunoma, YouTube ni kunoma. Na wewe msanii unasema ati YouTube pia ni kunoma. Unajua kama ukupitia fallopian tube, bye. YouTube hauwezi toboa. Lazima ukuwe na experience ya fallopian tube kwanza. Because you know all of them they are just tubes. Na ni za msee mmoja, ni venye.
Tomorrow for sure.
Guy, mbona hii blanketi ni mzito hivi? Wacha ujinga. Yaani nilijifunika na mattress. Ndio maana shindo mbona blanketi ni mzito hivi. Mimi nilikuwa sema ati blanketi imejigeuza duvet, juu duvet zi kwa mzito. Kumbe niko chini ya mattress.
Yaani nimelala chini ya mattress kaa kunguni, siamini. Mimi wala nitaacha kuvuta bangi walai. Afadhali nianze kuvuta mkokoteni. Hai. Usiku mzima chini ya mattress. Hai, ni ufala. Mimi nahitaji maombi. Mimi nahitaji maombi.
The following day.
Ai, yani hizi kunguni, yani mtu hawezi lala na amani kwa hii nyumba juu ya kunguni. Na ziko wapi? Ngoja. Hii ni nini? Hii ni damu yangu, yani damu yangu iko ndani ya straw. Unataka kuniambia hizi kunguni zinanikunywa damu na straw? Ai, hii ni madharau hii. Kunguni zinanikunywa damu na straw. Ai, hii ni madharau hii. Kunguni itanikunywa aje damu na straw? Na niko sure hizi kunguni ya ghetto, hii ni kunguni imetoka Runda. Hizo ndio zinapenda starehe. Hii ni kunguni ya Runda hii. Ni kanini yako nimelalia? Gai, yani hadi zilibeba snacks, inanikunywa damu, inateremusha na keki. Hii ni madhara, walai hiyo kunguni nitaiua. Mimi hii kunguni lazima nitaiua walai. Inanikunywaje damu na straw, alafu hizo zimekuja vacation kwa mwili yangu. Hizo ni kunguni couples. Acha nikashike yako kakunguni. Wapi? Kuja hapa. Tauna damu, kuja, kuja. Eh? Wewe ndio unanikunywa damu hapa na straw. Eh? Akiwe ninakuua. Lakini nashindwa kuiua. I cannot do this. Nashindwa kuiua kwa sababu hii kunguni already iko na damu yangu. Na wanasemanga damu ni zito kuliko maji. Hii kunguni ni kama sister yangu ama brother yangu sahi. Now we are related. Hakuna venye naweza ua ndugu yangu. This is my relative. Hasiwezi ua mtu wa familia. Already iko na damu yangu. We share the same blood. Hai, hapana, siwezi ua mtu wa familia. Siwezi ua mtu wa familia. Kunguni, ingia na hapo, endelea kukunywa damu. Wapi straw? Kwa straw, endelea kukunywa damu. There is no way I can kill my relative. Hapana, huo ni ndugu yangu. Huo ni ndugu yangu, siwezi ua ndugu yangu.
The next day.
Habari yako Fatuma? Naam, wazungumza na Halima. Ah, dadangu nilishajifungua kitambo, mtoto atatuko naye hapa. Lakini dadangu nakuambia mimi niko na wasiwasi juu ya huyu mtoto. Manake babake si Yusufu bwanangu, babake ni Abdalla yule fundi wa stima rafikie Yusufu. Ah, Yusufu hajui, lakini nakuambia hivi karibuni atakuja kujua, manake huyu mtoto ako na tabia kama za babake fundi wa stima. Kama jana nikamwacha kwa nyumba akiwa amelala, kurudi napata amepanda juu ya meza anabadilisha bulb. Naam, na cha kushangaza ni ati sehemu zake zingine za mwili ziko na shape ya vitu za stima. Kama kichwa kiko na shape ya transformer dadangu. Alafu mtoto akilia yualia kama token. Na maana shinda akilia na kilia yualilia vitu za stima, kama jana alikuwa analilia tester. Ah, mimi nakwambia huyu mtoto amenishangaza. Ah, haya ni madhara ya kudate mtu wa stima dadangu. Na mimi sijui kiherehere gani nilimpatia, nilienda kuzalia kwa KPLC badala nikazalie Pumwani. Ah, mimi nakwambia mashida basi acha nipambane na hali yangu. Hamna shida.
Hivyo huyu chali
Si ndio, alibondo na Probox manze kijana is no more.
Alidedia wapi?
Si hapa kwa junction hapa hivi.
Siku gani hiyo?
Jana usiku. Kevo is no more.
Kevo is
Buda acha ufala.
Ah, si mimi, si mimi, walai. Walai si mimi.
So si wewe ni nani?
Ni huyu si Ni huyu si mimi.
Nani? Ufala Samona.
Walai si mimi.
Moto haribia hewa.
Ai, walai ni wewe.
Serious business.
Walai si mimi.
Acha hata ujinga.
Hapa ni weka KADUSKO.
Nani? Ndani ya Ai, nani?
Walai, Walai ni wewe, si ndio?
Huyu ndiye amenyamaza sana.
Wala ametulia.
Ni wewe, ndio ametulia. Mbona umetulia hivyo? Mbona umetulia hivyo?
Walai.
Sasa
Umeniita shida iko wapi?
Shida ndio hii hapa landlord.
Sasa shida kwa bafu ni gani hapa hivi? Mimi sioni shida yote kwa hii bafu. Kwani bafu
Oh, ni shida kwa hii bafu yote?
Shida iko wapi?
Shida iko hapa kwa hii shimo landlord.
Hii shimo imefanya nini tena?
Hii shimo ndo nilikuwa nakwambia jana ukuje utengeneze vizuri ama hata tuweke mabati hapa. Juu time yenye mtu anaoga kuna mtu anakujanga anachungulia kwa hii bafu.
Unataka kuna mtu anachungulianga mtu akioga?
Eh.
Hiyo ni tabia mbaya sana.
Sana.
Nani kuna tabia mbaya hivyo kwa hii ploti?
Sijui.
Because that is mannerless. Nani kuna tabia mbaya hivyo?
Ushaona mwenye anakuchungulia ukioga? Ushaichunguliwa?
Mara mingi sana.
Ushaona mwenye alikuchungulia?
Mi sijai muona, naonga tu macho zake. Lakini mi nashukuru ni kama watoto hii plot. Juu watoto hii plot wanakuwa na tabia mbaya kabisa.
Hapana, si watoto hapo, unaekelea watoto hapo. Haiwezi kuwa ni watoto.
Na kama si watoto, naweza kuwa ni nani basi?
Si ni mimi. Mimi ndio nakuchungulianga ukioga. Haujaona hiyo maji, hiyo macho inakaa familia?
Are you serious?
I'm very serious. Unajua hii plot ni yangu, lazima hata nimekumbuka lazima nichungulie tenant akioga ndio ni ensure anaoga vizuri. Eh? Asipoga vizuri namwambia rudi ndani ya bafu oge tena. Kwanza wewe jana niliona hii mgongo wako au kuimwagilia maji. Haukujisugua mgongo.
Landlord, shame on you. Hizo ni vitu za aina gani unasema hapa? Eh? Usikie hata aibu kusema vitu kama hizo, landlord.
Mbona nisikia aibu na plot ni yangu?
Hata kama ploti ni yako unafaa kuwe na adabu, yaani mtu mkubwa.
Najua mimi ni mtu mkubwa ndio maana chungulianga watu wakubwa. Ushaisikia mtoto anateta amechunguliwa? Ushaisikia mtoto akiteta amechunguliwa? Eh? Wacha watu wakubwa wachunguliwe watu wakubwa tafadhali. Na kama hutaki kuchunguliwa uhame kwa hii plot yangu. Juu mimi lazima nichungulie mtu nihakikishe anaoga vizuri.
Ha?
Kama hutaki hama. Enda.
Ni sawa, nitahama.
Hama.
Ai, nitahama kwanza kesho.
Hama, enda. Angalia huyu. Kwanza hii plot umekaa sana, nimekuchungulia kutosha. I need to see new tenants. I need to see new things. Muangalie. Sheria ni sheria, rules are rules in this plot. Ukiishi huku lazima unachunguliwa. Ala? Shida hapo ukiniambia kwanza hii shimo nafaa ni enlarge. Ndio nikuwe naona vizuri. Hapa iko sawa. Mtu yote akitaka kuishi kwa hii plot anachunguliwa. Si unaenda huko nje unaenda kama umeparara. I must chungulia you.
Many unbearable hours later.
Habari ya jirani. Kwani uko wapi jirani na nimetoka kwako na sijakupata? Ni venye nilikuwa nataka unisaidie na vitu fulani hapo. Lakini hauyuko. Nilikuwa nataka unisaidie na kabati, viti na kitandako alafu nitarudisha. Wacha kuninyima jirani, lakini venye kuna emergency imetokea ndio maana nakuomba hizi vitu. Emergency yenyewe ni ati nilikuwa na hama leo na already nimeshaita lori, vitu zangu zote za nyumba nimeingisha ndani ya lori. Shida ni ati hii lori bado haijajaa. Iko na space yenye unaweza ingiza vitu zingine. Sasa ndio maana nilikuwa nimekuja kukuomba viti na kabati na kitanda at least niweke hapo hiyo lori ijae. Si ati nataka kuhama na vitu zako jirani, ni venye hii lori nimeita ibebe vitu lakini sasa unaona haijajaa. Sasa nilikuwa nataka unisaidie tu na vitu zako at least zijaza hiyo space alafu nitakurudishia nikifika pale nahamia. Nitarudisha jirani. Sitaki kuhama na vitu zako, nataka tu kujaza lori. Hii lori nimeita nimeikomboa ibebe vitu. Sasa imagine ikitoka hapa ikuwa halfway full. Hiyo si ni hasara naenda. Jirani acha hizo tafadhali. Sasa mbona jirani, mbona uko na hiyo roho jirani kusema ukweli? Mimi sikukuja kwangu siku kuomba kiberiti na kupeanga. Na mbona nakuomba kabati unaninyima? Basi sasa unisaidie viti. Nataka tu lori ijaji. Hii lori nimeita ibebe hapa vitu. Sasa ikitoka hapa kama ijaja, unaona hiyo ni hasara. Aki walai I swear, kila kitu yangu, kila kitu kwa nyumba yangu nimeweka ndani ya lori. Si unajua hata nyumba yangu inanga vitu mingi, inakuanga tu na mattress, meza na mitungi mbili. Zote ziko ndani ya lori na bado lori haijajaa. Hapana jirani, hakuna venye ningekomboa singekomboa mkokoteni. Nilikuwa nataka nihame na lori kwa sababu kila mtu wa hii ploti akihama anaitanga lori. Yes, pia mimi nilikuwa nataka pia mimi nimeita lori ndio at least watu waone nyumba yangu iko na vitu mingi. Sasa imagine wakiona ati naingisha mitungi peke yake ndani ya lori, si unaona hiyo si poa. Utakuja kunipa halo jirani. Halo. Sasa mbona nanikatia simu sasa? Na lori yenyewe haisanda nitatoa vitu zingine at least lori ijae. Acha nikaangalie jirani wa namba 8 kama ako na kakitu anisaidie na stool.
Tomorrow.
Unanisikia? Unanisikia kweli? Please washa kama unanisikia ongea.
Nakusikia mrembo, niambie.
Guy, mbona ulikuwa umenyamaza na venye mimi nilikuwa nataka kusikia hiyo sauti yako? Unajua venye unakuanga na sauti tamu. And kwa all of the voices in the world ni yako tu ndio mimi utakanga kusikia.
Aki pia unakuanga na sauti tamu na naipenda na pia nakupenda we kama mwenye sauti. Ni venye nipatie chance nikuambie msupa.
Mwah. Sasa basi unitumie fare nikamiva kwako nikuone.
Sasa nikutumia fare na wewe ni jirani yangu. Sikuja tu hapa hivi unitembe. Wewe ni jirani yangu, fare ni ya nini nakutumia shwali?
Hebu nyamaza hapo hivyo naongea na chali yangu, nonsense. Unakuanga na kierere sana. So babe, as I was saying, nilikuwa nataka unitumie fare nikuje hivyo kwako if that's okay with you.
Cheki mrembo.
Si ungekuja tu huku kwangu huku hauhitaji
Wewe nimekuambia unyamaze, ni nini bado unaendelea kuongea hapo? Sawa basi.
Cheki msupa. Safia ni ya nini unatumiwa? Si ukuje tu huku kwangu na hauhitaji
Nimesema unyamaze, ni nini mbaya bado unaendelea kuongea?
Wacha hizo mrembo. Kuja huku kwangu. Jirani. Na hii mambo ya kuishi kwa nyumba ya mabati huku nitahama mimi.
Tomorrow for sure.
Habari ya landlord. Kwani ulikuwa umenimiss? Oh, nakuuliza hivyo juu nimepata missed call. Oh, ate unakuja kwangu kuitisha rent unapata kufuli. Ah, landlord pole, nilisahau kukuambia ati nilienda ushago hata nimekaa huko for 2 months. Eh, ate? Landlord kwani umetoboka kichwa? Unafikiria je, unaniambia je nikutumie rent ya miezi 2? Na sijakaa ndani, sijalala ndani ya nyumba for those 2 months. Sikatai mimi ndio nimekomboa hiyo nyumba, lakini for sure sijalala ndani ya nyumba, si nilikomboa ndio nilalange. Na sasa sijalala ndani ya nyumba. Hiyo nyumba yangu for now ni kama vacant. Ni venye ni vacant special juu iko na kufuli. Hapana, sasa siwezi kulipa hizo pesa mimi na sijalala huko ndani. Panya na mende ndio zinalalanga huko ndani. Maybe ugoje nikuje nikufungulie nyumba muongee nazo ziambie zikulipe hiyo rent ya 2 months. Hapana, mende na panya ndio zulala huko. Hapana landlord, mimi sijaongea vibaya, nasema venye kuko. Nasema venye kuko landlord. Hiyo nyumba ni ate ati uvunje kufuli utoe vitu zenye ziko ndani ya nyumba ndio uziuze ujilipe rent. Sasa landlord, unajua mimi nakuhurumia kwa sababu mimi ni bachelor ndio nilikuwa nimeanza maisha ndani ya nyumba yako. Na ndio ilikuwa nyumba yangu ya kwanza. Kitu yenye niko nayo ni duster peke yake. Duster sasa utauzia nani? Hello, hello landlord. Sasa anakata simu pia yeye, lakini pia mimi namwambia ukweli. Anani pressure pressure hapa nilipe nyumba na hiyo plot yake alijengesha na pesa za harambee. Hata tunafaa tuko huko bure. Acha nikae huko ushago, acha nilimelime. Let me dig dig. Hiyo maisha ya Nairobi ni ngumu.
The following day.
Who is that sleeping over there? KADUSKO, can you come forward and do this equation?
Mwalimu, I was not sleeping.
It's okay. Do the equation.
Hello class. How are you doing? I hope your break. Did you enjoy your breakfast? Do your pen have ink? Are you sitting down because I want to start doing the mathematics?
KADUSKO, can you stop addressing the class na ufanye kitu yenye nimekuita ufanye hapa?
I was just looking if they are concentrating. Okay, mwalimu. So class, can I start doing it?
You can start.
So class, when you're given such a simple question like this, yes?
Hmm?
Mwalimu, you see how I'm doing it with confidence. It means I know it.
Yeah.
So can I go and sit down, you call another person because I know it.
It's okay.
That's why I'm doing it with confidence.
Oh, so let me give you another question.
No.
Since unajua hii, acha nikupatie ingine and then later mwingine afanye hiyo later.
Hapana, acha nifanye tu hii rahisi. So class, when you're given such a simple question like this, and you see here they've put a blanket. Can you see the blanket? And then they've put here a number and they've put here a letter. It means that the number and the letter, they want to sleep. That's why they've put here a blanket. Can you see the blanket?
KADUSKO, blanket iko wapi kwa hii question?
Blanket ndio hii mwalimu.
KADUSKO, is that a bracket or a blanket? A bracket or a blanket?
Oh, sorry, class. I was just saying if they know. So it means a class, a bracket. Mwalimu, someone is sleeping.
Kazi yenye nimekuita hapo ufanye, nimekuita hapo ufanye hii kazi ama nimekuita uangalie wenye wanalala huko?
I just did not want them to miss what I'm doing because it is very important.
Okay, wameamuka. Fanya kitu yenye nimekuita ufanye.
So class, let me continue. So as I was saying, when you see here a bracket, it means, yes, it means, and I know, you know it means, it means. Mwalimu, you also know it means.
What does it mean?
I also know it means. Okay, so class, let me do it, Mwalimu. Now I'm serious.
Wacha kuonyesha watu mgongo.
So class, Mwalimu, can I stand here?
Juko kuna nini?
Class now, as I was saying, so here, Mwalimu, I think there's a problem with this chalk. It is not writing. Ni kama imeisha ink. Chalk imeisha ink, mwalimu.
Siku hizi choki inatumia wino, si ndio?
Mwalimu, I'm sorry. Ama mwalimu, you know I had written, I think umenipatia chalk ya black.
Whatever I've written it haionekani. Chalk ni ya black na blackboard ni ya black. So Kenya
Nimeona hutaki kusoma, nipatie hiyo chaki.
mwalimu, siku hii chalk ni ya black.
Go and kneel down. Go and kneel down kwa ofisi ya principal. Hapo nje nakuja saa hizi. Toka.
Mwalimu, give me another chance.
Ah, kazi ni kukula, kunyamba na kucheza. Hakuna kitu kingine yenye umekuja kufanya shule. Toka, njoo.
Mwalimu, give me another chance mwalimu.
Ah, toka. Tunabishana. Tunabishana.
Pana mwalimu, the blackboard is falling.
Toka. It's okay, I'll fix it. Toka nje.
Kwani hao wanafunzi hawatoki hall? Soda maji biscuit tropicals. Soda maji biscuit tropicals KDF.
God have mercy upon us.
Soda maji biscuit. Ayayayaya. Enyewe watu waliumbwa wakaumbika. Wasichana wengine walizaliwa wakazalika. Ai, hapana, ule msichana wa shule hata sidhani kama ni kuzaliwa alizaliwa. Yeye alitoka mbinguni direct akaanguka chini kama star. Boom. Ai! She is as beautiful as hyena. Oh my goodness, hizo ni macho. Ui. Huyu nikimuoa hata hakuna haja ya kununua gas. Juu akiangalia chakula na hizo macho zake, chakula inaiva peke yake. Eh? Ai! Nasikia ni kama roho yangu imehama ikaenda kwa kisogo. Ai, I am in love. Huyu lazima nimwongeleshe. Sasa nitamwongeleshaje na kuna boyfriend? Lakini huyu ni kijana wa shule, mimi ni raia, haezi nishtua. Ah, bas nishapata venye nitafanya ndio huyu kipusa akuwe wangu. Biscuit Tropicals. Ah, customer, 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 mmerudi? Umefanya vizuri kurudi. Shika mrembo. Shika mrembo. Alafu unajua soda inatakanga inateremshwa na ka KDF. Soda inatakanga inateremshwa na ka KDF. Aha. Chukua, chukua moja, chukua moja mrembo, chukua moja mrembo. Soda inataka funua, funua, funua soda, funua soda mrembo. Leta nikufungulie, kwani unaogopa? Acha kidogo. Iko sawa, ija expire. Ija expire, iko sawa mrembo.
Nikunywe.
Ah, so unaweza kunywa ama kuna kitu kingine unataka mrembo?
Hakuna, niko sawa.
Ah, kwa hivyo iko sawa kabisa. Ah, sasa alafu nimpatie kitu kingine ama unaona aje? Ama tumalizane tu sasa mimi niende, tumalizane mimi niende basi.
Hatukumalizana.
Si ndio?
Tunamalizana kiaje?
Twende unalipa hii bill ndugu yangu.
Ati?
Eh.
Nani kwambia umpatie?
Ai, acha kujifanya ndugu yangu, kwani umenisahau? Ndugu yangu, si tulikuwa na hapa 20 minutes ago.
Mimi na wewe.
Tulikuwanga na wewe hapa 20 minutes ago ukiwa na mrembo wa shule wengine ukamnunulia ngumu paketi mzima. Alafu ukaniita kanda ukaniambia nikikuona na msichana mwingine nikuje kama nimempatia soda, alafu utalipa baadaye. Lakini sasa ndugu yangu, sasa mimi nataka kuenda. Nilipe tu sasa mimi niende.
Wewe tangu nizaliwe siona sura kama hii yako, unajua hivyo? Tumeonana wapi na wewe?
Ah, ndugu yangu, enyewe ni kweli penye wanasemanga urembo inachanganishanga mtu. Yaani ndugu yangu huyu msichana ni mrembo sana, yaani hadi ukamwangalia ukasahau tulikuwa na wewe hapa 10 minutes ago ndugu yangu. Na ukanunulia huyu msichana KDF za 150. Lakini unaona akiwa mrembo sana utamnunulia za 500. Eh? Mrembo kula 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 usiku ama nikupatie soda ingine? Nimpatie soda ingine?
Hebu ngoja kidogo.
Eh?
So you mean we Brayo umekuwa na mademu wengine niliambia the only lady umeongelesha leo?
Ati the only lady.
Eh, si aliniambia hivyo.
Ameongea na wanane anawaleta hapa kwangu, hata ni watisa, anakuja na moja moja ananunulia ma KDF alafu anaenda.
Wanane wote Brayo.
Wa shule tofauti kwanza. Huu ni fisi, unatembea na mnyama.
Brother, mbona kunichomea picha hivi bro?
Eh?
Hata sikujui.
Nani amechoma picha?
Mbona unichomea picha hivi?
Acha kujifanya wewe. Sio unajifanya juu mrembo mmoja, ni wengi si uko na kwani ukibreak up na huyu nini ita happen?
Najifanya nini?
Ai, nini ita happen mkibreak up na yeye? Eh, hebu lipa hizi vitu kwanza mimi niende.
Nilipe nini? Mimi sina pesa wewe.
Hatuna pesa.
Sina cheki babe, mpatie hizi vitu zake tuende bu.
Sirudishi. Kama umebuy mademu wote wanane, mbona mimi wezi nibuy sirudishi?
Kwani mnajuana?
Watu juani, lipa vitu.
Sasa nilipe na nini brother? Mimi sina pesa.
Ndugu yangu lipa hizi vitu.
Na brother, mimi sina pesa mimi.
Nakwambia lipa hizi vitu.
Nikulipe na nini?
Hebu kuja hapa. Uende kabisa. Hata ana adabu. Yaani anakuacha hapa peke yako kusema kweli.
Sasa nikuulize, umemwacha aende nani hata nilipie hizi vitu shwali na mimi sina do?
Kama umeshakula usijali, hizi naweza kulipia.
Atu nilipia unanilipia kama nani?
Ai, sasa unajua pia mimi si ulikuja funky kumingle na watu. Sasa pia mimi unaweza mingle na mimi pia mimi kama hoka. Ama unaona aje? Because mimi nakwambia nitakununulia KDF packet kama 10 hivi.
Ni kweli.
Packet 10 za KDF zako peke yako. KDF ziko sawa na wewe?
Sana.
Ah, basi iko sawa. Alafu hata kuna kitu nimechange mind, uko form?
Niko form 4.
Uko form 4? Ah, mimi hata nakwambia sasa juu bado sijaoa, naweza ngoja umalize shuleni kuoe.
Utanioa?
Si ndio?
Hey, mimi nataka hoka.
Umeagree? Juu ya KDF?
Si ndio?
Hai, haki ya Mungu, wasichana wa shule juu mbona mnapendanga KDF hivi? Eh? Alafu najua nitakuwa nafanya unazaa watoto wazungu. Wote wazungu, brown skin, brown skin.
Ukweli?
Eh.
Hai.
Yuko sawa kabisa.
Iko sawa.
Ah, sawa sawa basi. Tunaweza na hivi tukipiga raundi.
So you mean I can call you babe?
You can, yeah, of course you can. Of course, na siku unaniita babe juu ya chakula, juu niko na chakula na soda.
Sawa babe. Ah, siwezi.
Eh?
Siwezi kuita juu.
Ah, sawa sawa basi tuende tu hivi basi, tuende pale kwa ukule hizi zote ni zako. Hata leo siuzi. Hizi zote ni zako.
Many unbearable hours later.
Jamaneni.
Na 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 na. Ah! Sasa hii ni maneno gani? Landlord wa ploti nilimwambia anafaa tengeneze pahali maji ya mvua inafaa ipitie, lakini akisikiagi kwa kilandlord sijui shida yake inakuwaga nini. Ona sasa hadi imeblock. Yananga hata na tenants, ya bora tu akujie rent on time, lakini tenants hataki kujali vile vile wanaishi huku. Nafuata nimpigie simu sahi sahi akuja jione vile hii maji imejaa hapa hivi, juu nikimwambianga huwa asikiangi, anaonaga ni kama namdanganya. Nikipigia landlord simu nimwambie namuita juu huku kuna maji, anaweza kataa kukuja. Na juu niko na deni yake ya nyumba, acha nimpigie simu nimwambie ni rent ndio namuitia. Najua atakuja mbio sana. Hello, sasa landlord.
Mzuri sana kabisa.
Uko poa?
Na wewe madam, niambie.
Hata mi niko poa. Nilikuwa nataka kukuambia ile deni yako ukujie leo.
Nikujie leo pesa zangu?
Eh.
Lakini madam, sasa siwezi juu niko mkutano.
Hapana, kuja leo juu mi naenda ushago na nitaenda kukaa for 2 weeks, naweza enda nitumie.
We, hapa usitumie pesa zangu madam, unasikia? Wacha nikuje sasa, in the next one minute nitakuwa hapo.
Eh, kuja sahi sahi.
Na asante sana kwa kuniitia pesa zangu za nyumba. Mungu akubariki.
Haya, nakungoja. Utashangaa.
We sweetheart, usikuwe usijali wewe. Ah, ndio nimekuja kuchukua pesa kwa nyumba fulani hapa, nikishachukua weenda kupeleka Mombasa. Usikuwe na wasi. Hebu kidogo, ngoja sweetheart kidogo. Ai. Nani amemwaga maji kwa ploti? Ai? Tenants wa hii ploti they are very careless. Nani amemwaga maji sasa huku? Ai. These people are very careless. Mama Wambui. Mama Wambui. Ai, sitakubali hivi mimi.
Yo!
Habari yako Mama Wambui?
Mzuri.
Nani amemwaga hii maji yote kwa ploti yangu kusema ukweli? Huwa anafaa afukuzwe kwa hii ploti.
Hisi ni ile maji ya mvua ilinyesha jana?
Ah, ni kale kamvua kalinyesha jana. Eh?
Hapana, ni mate na mkojo ndio tenants wameweka hapa.
Na madam sasa unaniongelesha vibaya na mimi nimekuuliza vizuri kama ni mvua ilinyesha jana kusema kwa mimi sikuwa najua.
Juu kuona jana kulinyesha.
Hata kama kulinyesha sikuwa na expect maji ikuwe imejaa hapa hivi. Eh? Ah, hii maji ni mingi sana wewe. Eh?
Lando nakuambianga hapa hivi kukinyesha maji huwa inasimama hapa hivi, lakini utakagi kuniamini. That's why nimekuita kuja ujione.
Wewe, hujaniita nikuje nijione. Umeniita nikujie pesa za nyumba tafadhali. Hujaniita nijione. Hebu weka hapa pesa za nyumba.
Hakuna pesa yenye nakupatia hapa hivi, natesekaga sana. Kama leo asubuhi, imagine nimetoka nje, nimekanyaga maji kwangu kwa nyumba kumejaa maji, and you are here claiming nikupatie pesa. Hakuna pesa nakupea hadi ile siku utakuja hapa hivi kutengeneza place hii maji itakwanga inatokea.
Sasa madamu unateta kitu gani? Wewe huoni ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Hii ploti sasa imepata maendeleo baada ya mvua kunyesha. Ai madam, stop looking at the negative side tafadhali. Ati unaona negative side ati juu unakanyaga maji, maji inaingia kwako. That is the negative side. Look at the positive side. Uone hii ni maendeleo kwa hii plot yangu. Hmm? Hii ni maendeleo sana. In fact hata nafaa kuongeza rent ya nyumba.
Maendeleo gani iko hapa?
Madam, huoni maendeleo hapa? Hii ni maendeleo. Hii maji ikiwa hapa hivi ni maendeleo. Now this is a swimming pool. Pamekuwa na swimo hapa madam. Unafaa ufurahi kwa sababu sasa wewe unafanana na watu wenye wanaishi estate. In fact hata uko mbele kushinda watu wanaishi estate because mtu mwenye anaishi estate akienda swimming pool lazima alipe fare. Lakini wewe swimo iko hapa nje ya mlango wako, hakuna haja kulipa fare. Wewe unatoka nje ya nyumba unaingia tupu ndani ya maji una swim. Ah, madam, hii ni maendeleo. Hey, hii ni maendeleo kusema ukweli.
Mi siwezi swim hapa, afadhali hata nihame huku.
Ati uhame kukiwa na swimo. Kila weekend una swim hapa madam. Ai, wewe kichwa yako ni mbaya. Na acha nikwambie very soon wazungu watakuwa wanakuja hapa. Hii itakuwa beach, watakuwa wanakuja kuswim hapa. Huh? Hmm?
Na pia naona meli zitakuwa zinapita hapa. Meli inapita hapa hivi unapatio za macho juu inapita nje ya mlango wako. Wacha kuhama madam. Unahama aje kwa hii plot ya Thiongo? Hapa patakuwa hata na samaki, utakuwa unatega hapa samaki madamu, unaenda unauza ama hata unapika. Hii plot imebarikiwa hapa. He? Swimming pool. Ai, hapa lazima ni swim. Nimekawia sana kuswim madam. Itabidi nimeswim hapa hivi.
Uko serious unataka kuswim hapa?
Si ni swimming pool tumebarikiwa nao na Mungu. Hata wacha uone, hata in fact unafaa utoe nguo pia tuswim na wewe hapa hivi.
Eh, landlord, huwezi kuwa serious. Kwa hii maji chafu.
Shika hapa. Sasa niingie. Umenisikia vizuri?
Eh, landlord.
Wewe.
Landlord.
Madam tuingie swimming pool. Hey.
Ah, mi siwezi swim.
Ay, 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 ay.
Guy.
Madam ingia swimming pool.
Eh, landlord, hii hapo ni bangi.
Madam sikuja tuswim.
Eh, mi siwezi swim na wewe landlord.
Madam mbona hutaki kuswim pwani?
Hapana, mi siwezi swim.
Madam kuja Mombasa, come to swim madam.
Kwa hii maji chafu hapana.
Kuja pwani madam.
Hapana landlord, mi sitaki.
Madam ni nini mbaya? Kuja tuswim.
Ah, mi sitaki landlord.
Hapana, kuja tuswim.
Ah, hapana landlord, mi siwezi.
Kuja tuingie pwani madam, hapana.